Because it's my first event yenye ni yangu, ni my mi ndo na headline.
Exactly.
Sijai, most of the shows nimepiga ni zenye nimeitwa na curtain raise ya wasanii wengine, but ilikuwa the first show yenye watu wanani curtain raisia,
Cut and raise. Yeah. Mm-hmm.
cause hii mwaka ndo pia nime transition into live music.
Yes.
Now sifanyi playback, mi sahii ni full live band.
Yes.
Yeah.
Ona wase wa AFC Leopard, unajua walikuwa wamejaa au sijui walikuwa na game gani.
Ah, la, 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 la. Ah.
Kona tu tuna live once, tuingie tu kwa hii crowd si pia tuanze ku
Mkawajoin? Ah, la.
Furahi.
Ah.
Sasa tukafanya tu hivyo, tulikuwa hapo tumezunguka yote hao msee.
Noma. Eh, ngori.
Giza ikafika tukaamua tu twende home juu sasa what the fuck.
Twende sasa.
Sio ndo ikakuwa form ya Halloween sasa.
Hiyo Sunday ilikuwa form ya Halloween msee. Tuko
Eh, noma.
Hiyo ni side quest ngori.
hapo na Waluya na madrums tao. Ati tutengeneze kila msee ako na idea ya content, si ndio? So unajua mimi niko zile za I love breast, that's why I support breast cancer. Alafu huko chini awareness, una get?
Eh.
Hiyo ni idea mzee, nimethink out of the box mzee.
Ni kukuwa creative.
Buda walisema ati hiyo tutashikwa na mapolisi.
Walibonda.
Wakakataa idea yangu hadi nikaenda kwa CEO mzee.
Ilikuwa matime gani ukiandika matime?
Niliandika Matime. Matime ni ngoma niliandika, actually ni ngoma niliandika mbio mbio tu. Ni ile sikuwa na think much of it. Ni ile tu song imenikamia. Nimekuwa
Hao tu ni wale fans wako wale wako normal.
Umesema fans wako wako na adabu.
watu si unajua vile umesema low IQ kidogo.
LTG fans. LTG fans.
Mi mafans wangu wamemea.
Enyewe.
Sisi tulikuwa tunatubakisha low IQ fans.
Hao fans wote low IQ ni wetu. Si tumo accept. Si hatu judge.
Mnawakubali wote.
Si tu
By the way, would you participate in a celebrity fight ukipewa chance? No, u challenge mtu sahi.
After attending, by the way, after kuattendia jana, I think I can.
Yeah. Tukupe nani?
Una challenge nani?
Tukupe nani?
I think I can.
Mbali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.
Wagwan, everybody. Hello and welcome to episode 53 of the Worst Friends podcast. And as always, I'm your host with your most. It's your boy, Shot by Pat. Na niko na nani?
Kuna Vitalis,
Mm-hmm.
episode mpya, new guest, new vibes, kila kitu mpya.
Exactly.
Guest, msanii.
And today, ni nini tunabishana kuongea leo? Kwani uko starstruck?
The floor belongs to you.
So today we have a very special guest for you all. We have a Kenya's top number one conscious rapper, singer, songwriter, mambo yote ya muziki. We give it all to him. Introduce yourself.
Wagwan Worst Friends Podcast. I go by the name of Lowki the Great, singer, songwriter, music extraordinaire. I'm just basic, the GOAT, basically. So mi nimefurahi kuwa hapa. I like it, and yeah, let's go, man.
Welcome. Lowki the Goat, ama ni the Great.
Zote.
Sawa sawa. They all belong to you, amaje.
Zote ni zangu.
So in today's episode, we really want to know the guy behind the music. We've all heard of Lowki the Great before. Umemwona mahali, Instagram, YouTube. You've heard his music being played on the radio. And today we want to bring to you a glimpse into his music making journey, his process when it comes to creativity, and a little bit about him off the music. So we'll start with where did the name Lowki the Great come from? Could you tell us about the inspiration that gave you the name Lowki the Great?
Lowki was in it, ilikuja, that was a name that I gave myself in high school. I think ni jina yenye ilikuja ku make sense baadaye. It came to nini when I was giving myself that name at that time, and what it kenye ilikuwa ina represent hiyo time na kenye ina represent sahi ni I think I've evolved into that name. Lowki ilikuwa, it was inspired actually by a song by rapper fulani anaitwa Hopsin. Sijui kama mnajua Hopsin.
Ay, hapana.
Ni rapper fulani aliacha ku make music, but Hopsin ni msee mnoma sana. Na alikuwa na ngoma fulani ilikuwa inaitwa Low Key, ilikuwa inaitwa Low Key, and basically kwa hiyo song alikuwa anaongelea how vile he's not a mainstream nini, he's not about the flashiness, he's not about the kuflex ati nini. You see, kuna kuwa na hii perception fulani ya rappers ama there's this illusion yenye rappers wame create of being flashy na mabling na manini, but here basically alikuwa anasema, "I'm too low key for that, I'm not with that. Me, you can still do your art na bado ukuwe wewe, na bado ukuwe like a real human being, ufanye, unaweza fanya tu your normal day things." Na hiyo kitu ika resonate na mimi sana, so I took that name, put a twist to it. So hiyo ni, so yangu ikakuwa Lowki with an I. Yangu ni so hiyo ndo ikakuwa. And the Great nilikuwa inspired na msee anaitwa Kida. There was a dancer called Kida the Great.
Kida the Great.
Unatambua Kida? So nikaiba hiyo kwake, but also nilikuwa na believe mi ni great at that time, so it just made sense. So nikaunganisha ikakuwa Lowki the Great.
Very inspiring. Unajua wasanii wengine wanaitanga majina zingine unashangaa, hii ulitoa wapi?
Ah, manze, yes.
Sa about hiyo kutoa jina kwa Kida. Sa wewe pia hiyo prime yako ipo ulikuwa unafanya hizo stuff?
Kudance? Ah, wapi, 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 wapi. Nilikuwa najaribu hapa mbili tatu, nilikuwa lakini nilikuwa na watch tu, lakini ile ikikuja kuimplement
Bro, wapi? Nikubie.
Two left feet.
hapo noma.
Usiachiwe dance floor.
Nikasema wacha ni stick to rapping, nikasema wacha ni stick kwa kenye mi najua. Manze, but hapo ndo jina ilitoka na imestick mpaka saa hii. So later ndo nasema vile I came to grow, ndo inakuja ku make sense baadaye juu ni jina I think nilimanifest life yangu through that names, juu I basically I'm a representation of that. Me, I'm low key, mi ni msee amechill, mi ni msee tu ametulia, sinanga mambo mingi. Mi ukipatana na mimi by the out here hawezi sema mi ni mi ndo na nini, but ikikuja the great sasa, hiyo part ya the great ikikuja kwa craft yangu, ikikuja kwa art yangu, hapo ndo the great inaingilia.
Msanii mkubwa pale unazoza.
So ni msee ametulia, msee ana maneno mingi, but still great.
Very inspiring. By the way, tumehang out na Lowki just before the episode and I can confirm he is Lowki. He is chill.
Low key tu. Hakuna story mingi.
Is chill.
Na music yake ndo sa the great. It's great music.
Hapo ndo the great inaingilia sasa.
Exactly. Can you tell us about your journey and how you started?
The music journey.
Yes.
Music, I think ni kitu imekuwa tu, ni kitu imekuwa, but professionally I started in 2019 making music like and putting out music, but music ni kitu nimekuwa nikifanya for a very long time. Ni kitu since high school. High school I think is when I started. Nilianzanga ka with music, nilianza ka parodies. I used to write like parodies and like ina na remix mangoma in a comedic way, in a funny way. But sa gradually as I evolved, unajua nikiingia high school also nilikuwa na interest na languages na literature na poetry. So nikaanza vile nilianza kulearn deeper kuhusu poetry, nikaanza ku apply hiyo stuff. So I used to write, ili evolve, ime evolve from vitu mingi juu kuna time hadi nilikuwa naandika spoken word in high school. Ika later nikaanza kuandika ma rhymes tu pole pole tu gradually na test out yani hizi vitu. So siwezi pinpoint the exact moment yenye saa nili transition fully. I feel imekuwa gradual tu pole pole. I'm just evolved. Juu me, I think of myself as an artist, not just as a rapper, mini an all-round creative. So journey naweza sema ilianzia high school vizuri. Sa hiyo most of my inspirations walikuwa akina Logic, akina NF, akina J. Cole, akina sayo ndo na discover, ndo na tap in into rap hivyo deep sasa. So ndo ikaanza kuevolve from parodies now to sasa zangu. Ikakuwa more of me sasa, ikakuwa ni more of vitu zangu. Na the more Na naandika, the more na sharpen skills zangu. Nilikuwa na hiyo kitabu, hata nilikuwa naandika hizo rhymes, niko nao mpaka wa leo.
So ni kuchomoa tu ukituandikia.
Manze, niko na hiyo kitu, hiyo siku moja itakuwa, by the way, itakuwa worth pesa mingi sana. So nikaenda tu nikievolve, and then I think form 2 I wrote my first song. Ilikuwa inaitwa Triple H fulani. Hiyo ni ile unaita wasee pale backbench pale wakuje wasikizie mabeshte wako.
Unaandika drama, akona kijiko.
Producer ako pale kwa desk pale. So I think ni kitu tu, ni path yenye nilianza kutake kitambo sana. And then eventually after nimemaliza high school, that's the first thing I did. Nikaamua ni mzi, hata before niingie kampo, mi nika venture into straight, nikaingia straight, nikasema hii ndo kitu nataka kufanya.
Passion yangu.
So and ever since saini tuko 2025, hiyo ni 5 years in the game saa fully professionally.
Yes. So how did your family, when it came to you telling them unataka kufanya music immediately after high school, how did they respond to that?
The thing is, sikuambia.
Ala?
Kuna decisions zingine ukimake in life inabidi utake, because me, I come from a very religious background. I come from a family yenye iko very conservative in a way, na ukianza kuambia stori za usanii, nashindo hizi ni gani tumekusomesha ndo
Conservative.
Nikawa nilianza
uende kuwa msanii.
Ukue rapper.
Ai bana, but I understand also being a creative pia ni job sahi, unaget? Na ni kitu nilikuwa nafanya hata before ajue naifanya, unaget?
Yes.
Nikiandika hizo raps high school hawakuwa na mimi hapo. So ni decision tu nilimake, wacha ni take hii path bila kuuliza mtu ruhusa, bila nijuu nikinini, I might never get to do it, na get? So ni ile tu walikuja kusikia.
Wanasikia kijana yenyu ni msanii.
The bigger na grow ndo wanasikia je naendelea. Na unajua ukianza anza, obviously nikiwa upcoming, hapo watu wanijui, na naendanga tu studio.
Watu wakujui.
Nilikuwa naenda studio tu cause the producer ama nilikuwa na work na yeye, Tyrell, at the time alikuwa na live tu down the street from me. So mi naishia huko, tunashinda huko tu the whole day, tuna cook tu, tuna cook, tuna cook. Na mi na put ngoma zangu YouTube, nazi promote tu, self promotion tu kwa WhatsApp status, kwa nini, kwa huko tu, huko ndo na push push.
Kabisa.
So ni kitu tu walikuja kuona enyewe the more the bigger I grew, the more ndo waliona oh, ni serious.
It makes sense.
Ni kitu na ni kitu hakuna mtu angeweza kunistop, hakuna mtu angeniambia oh nini nini. So gradually tu walikuja hata wao wakakuwa mafan. Hadi wao sawa na anticipate
Waka accept. Wanagoja albums nini, singles.
mazee wanaona sasa hii nafanya.
sasa mama yako ako zile za, nitaje kwa wimbo.
One for my mama.
Ni crazy. Hata kuna time tulikuwa na yeye tao, tuna time tulikuwa mamangu tao, and then msee aka walk up to sisi.
Yes.
Ni msee nilikuwa najua from kitambo, akaambia mamangu, "Your son is such a blessing."
Yes. Wow.
Imagine.
Hey, I know your mama alisikia the proudest moment in her life.
Alikuwa proud.
Hadi masango wako like, kwani natembea na nani huyu? Kwani ajui ni jina kubwa huku kwa streets, unaget?
Ajua tembea na the great. Jo. Yes.
But manze, journey imekuwa poa, journey imekuwa fiti. Familia ilikaa mtu ika nini, ika resonate, but journey ni yangu, una get?
Accept.
Story ni yangu. So with or without approval ya anyone, I'll still do my thing.
Very nice, very nice. Taking you back hapo kwa high school, lakini nakumbuka watu wa spoken word walikuwa jaba mbaya.
Bro, nilikuwa nimenoticia hapo nikaona tu acha tu nitulie na vitu.
Hey.
Lakini zangu zilikuwa zina make sense hiyo time. Nilikuwa, unajua, si wale wa sijui kijiti kishikana na mwiko na mawingu sijui nini nini au tupima.
Lakini kulikuwa na mwingine Venom. Sijui nini, Venom. Kwa tu kwani tunaongea.
Hiyo ndo tagline yake. Noma. But me spoken word ilikuwa, 'cause it's an art form. Ukikuja kuielewa vizuri, spoken word ni a form of poetry in a way. Ni vile unaisema ni kaa kistory hivi. So hata mi kuandika spoken word Ilikuwa new territory, si ati ni kitu nimekuwa nilisema acha nijaribu, acha nini. So na present pale high school pale CU on Sunday. Nakumbuka ilikuwanga tukiwa church pale nini, mtu akiuliza kama uko na kitu ya ku nini, kuna watu ulikuwa unaongea nao.
Presentations.
Naambia, "Hey, by then niko na kakitu saa nini, si utanitaja?" Nikakam, the first one I ever did iliua, ilikill by the nikasema, "Ah, okay." But hiyo haikuwa path yangu. I think hiyo ilikuwa tu stepping stone for me saa kuingia into what I do now. Ilikuwa tu a phase tu hapo, but si ati nilikuwa mbaya, nilikuwa fiti.
So what would you say was your biggest influence to you starting out your musical journey?
Ni factors mingi tu. I think I just wanted to be part of it. Music ni kitu I've always been fascinated with. Music ni kitu imenibamba. Before even being an artist, I'm a fan of music. Unaget, mi ni mse napenda ngoma, mi ni mse napenda kusikiza ngoma, napenda wasanii wengine, so I'm a very huge fan of music. So I think ilikuwa tu hiyo pia mi nataka kuwa part of this. Mbona pia mi nisikuwe msanii?
Yeah.
Instead of consuming, wacha pia watu wa consume.
Yeah.
Chenye una produce.
Wa consume yangu, wacha pia mi ni create kitu. Na I've always been nimekuwa na hiyo artistic side to me in so many forms. Unaget, nikiwa high school nilikuwa kuna stuff fulani nilikuwa naandika, ilikuwa inaitwa Rasta News. Ilikuwa similar to unachikinka hii show ya kina hii ya Dr. Kingori ama ya Trevor Noah, like una deliver news in a comical way.
Yes. Kuna jokes. Yes.
Sa mi nilikuwa naandika like vitu zina happen around shule ama around daro, cause hiyo ndio ilikuwa form of entertainment. Unajua mkiwa huko confined huko lazima mjipee.
Najua hata hiyo ndio relevant kwao sasa.
Exactly.
Manze, exactly.
Hiyo ndo wanataka kusikia.
So nawapea, naandika na compile ma story, nilikuwa nazifanya like after every 2 weeks or something. Nangoja ma stories zifanyike, kama kumekuwa na vita, kama kumekuwa na nini, kama kuna mode fulani sijui amefanya nini.
Shoga ameshika.
Na compile hizo story zote naziandika in a humorous way. So nimekuwa hiyo artist, I've always too been in the arts. Nimekuwa tu in the creative space in one way or another. So I think ilikuwa tu kitu part of me of which ilikuwa inataka tu kutoka, na eventually nikai let out na Lowki the Great was born.
So take us through the project that you did immediately after high school. Ilikuwa inaitwaje? What was the inspiration behind it?
Immediately after high school tulishikana.
Yes.
Sijui hata kama nishai tell hii story. After high school tulishikana maboys watatu, cause by the time tunamaliza high school, ilikuwa tukiwa high school kwanza, let me even rewind it even back a bit.
That's good. We have the time.
Tukiwa high school tulikuwa na maboys wangu, mmoja alikuwa anaitwa Peter, mwingine alikuwa anaitwa Jack. So tukiwa high school kuna stuff fulani tulikuwa tumeanzisha inaitwa 10 over 10, similar to the 10 over 10 ile ya Willis Raburu.
Yes, I.
As I said, si tulikuwa ma pioneers wa the entertainment scene in our school, juu huko ni jela, huko ndani mko jela, so lazima mjipe entertainment in one form or another.
Yeah. Jo.
So tulikuwa tumeform like an event, hiyo tulikuwa tunaihold kwa the lecture hall. Tulikuwa na hall fulani huko karibu na admin block. So tulikuwa tunachocha ni meeting ya journalism ndo tusikaziwe na mamode nini, na ni after preps huko after classes.
Enyewe.
So ikakuwa tunasema ni meeting tuko nayo, juu meetings zilikuwa zinakubalishwa, meeting ya club.
Yes.
Nasema ni meeting ya journalism club, but chini ya maji ni 10 over 10.
10 over 10.
So pale ni platform tume create, wasanii wote wa shule wanakam kuperform hapo. Ilikuwa nini, including me na including mabeshte wangu. So mi hiyo time ilikuwa during the Gengeton era. So hiyo Gengeton ndio ilikuwa imeshika vibaya sana. Na unajua the thing about Gengeton ilikuwanga na groups.
Lambalolo. Yes.
Gengeton ilikuwanga, kulikuwa na wasanii very few solo individual wa Gengeton. Gengeton watu walikuwa wameshikana, kuna Ethic, kuna Ochungulo, kuna Boondocks, kuna sijui nani, Sailors nani.
Boondocks. Eh.
So si mimi na maboys wangu tukashikana pia sisi tukasema, ai, acha pia si tu form group. Na sasa hiyo juu hiyo ndo wave saa hiyo pia si hiyo ndo tunapiga, una get. But hata niki look back na realize hata during hiyo time bado nilikuwa na rap.
As in, ni genre yenye tunapiga hiyo time ni gengeton, but ukisikiza verse ya Lowki, yangu ni rap, mi na spit, niko lyrical.
Na delivery ni rap tu. Yes.
Niko lyrical kwa gengeton. So tukamwa, so fast forward sasa tuko na hiyo staff tumeanzia, baadaye ilishika shule hiyo 10 over
Hiyo ndo kusema sasa.
Group yenu ilikuwa inaitwa aje kwanza?
10. Ndo nafika hapo. Ndo nafika hapo. So kuna time hata tumeandika ngoma, tulianzisha hiyo kitu ikakuwa wave shule, ikakuwa whole thing.
Yes.
So kuna time hata tumeandika ngoma daro mzima. Daro mzima kila msee ako na verse.
Kila mtu ako na Sitema mtani ilikuwa inashika basi.
Bro, kila msee anadai kukuwa part of this, yani ilikuwa hiyo design. Hata ule msee wa CU, ule msee anakonga ametulia daro, hata yeye anataka kuwa ndani mazee.
Apewe verse tu moja hapo hivyo.
So ikakuwa whole thing, but so tulianza tukiwa wengi kila msee, but tukiboil down wenye tulikuwa tunaichukua serious ikakuwa the three of us, mimi, Peter na Jack. So after high school tukasema wacha tuendeleze hii kitu isikufie hapa. Una get, cause we want something. Tulikuwa tumeandika mangoma kadhaa, ni vile tu haziko recorded, tumeziandikia huko, tukasema hizi mangoma zisiende waste, acha tu nini. So tuka link up, so tulikuwa tunajiita 911 Empire.
Gori, gori.
Tulikuwa tunajiita 911 Empire. 911 kusignify emergency, yani mkijua tumekaa mjue ni an emergency.
Yes. Emergency.
Yeah. So after high school nakumbuka tuka organize session kwa producer fulani hapo anaitwa SQ huko Masai za Thika Road. Tukaishia tukarekod ngoma moja inaitwa Hitilafu.
Is it still on the internet?
Iko somewhere tu, ukichambua chambua, siongeleangi sana juu sitakangi watu waende waitafute.
Ah, very nice. Very nice. Aya, I named Doctor 911.
But ni ule saa hata sina access ya hiyo channel, ningekuwa nimeidelete, lakini si mimi nilipost.
Hitilafu. Yes.
So nasemanga, damn, iko tu somewhere out there tu, ukitafuta by the 911 Empire.
After pod sahi sahi.
Lazima tuisikize tukupatie review, honest review.
Hatuendi mbali.
Ni ngoma tu fulani tu ilikuwa, like I said, ilikuwa hiyo gengeton era, tuko hapo mavijana, but that's the only song we ever recorded as a group.
Yes. Yes.
So na si wote sasa tulikuwa tunaishi different areas, so pia kulink up ilikuwa tricky kiasi, so hiyo group haiku last long. Na mi nika take my own path. Mi sa nikaenda, mi I think I was more, juu hata wenye tulikuwa nao they are not doing music sahii, wameventure into vitu zingine.
Yes.
Me I think I'm the one who stuck to music, na mi nika carve tu lane yangu, nika carve path yangu, na Lowki tu akaenda kivyake na so we only recorded one song as 911 Empire, na ina exist tu somewhere huko in the huko ukichimbua tu utaipata tu somewhere.
Hitilafu. Depths of the internet.
Kama iko YouTube, SoundCloud.
Yeah.
By the mtaipata, unajua digital footprint, ukichimbua chimbua tu utapata.
Wasanii wengi wanaanzanga SoundCloud. Haiwezi potea.
But I started in a group.
Yes. So immediately after releasing Hitilafu, how was the reception with everyone? Watu walikuwaje?
Hitilafu ilikuwa hitilafu. Hitilafu was bad for that time.
Kama sasa kwa streets.
Na unajua mnaipromote kwanza, mnaimarket amongst your friends, and then wao sawa push the word out, wao waisukume.
Yes.
By the way, ilisumbua sumbua, iliendaenda amongst wenye wanaijua.
Haikupata TikTok.
Wenye hiyo time TikTok haikuwa imenini sana. I think ilikuwa ni musical ama ilikuwa inaitwaje?
Yeah, musical.
So hiyo time ni YouTube. YouTube is the place to be. YouTube mnasukuma ma links, mmebroadcast hapo, mmecreate.
Kila mtu lazima awatch.
Go like, share, subscribe. Manze tuli drop, tulikuwa najua hii inaenda kusumbua.
Yeah.
But for that time ilikuwa, mimi nasema I'm grateful for your era. I'm grateful for your period, like experiencing that. Ilikuwa a dope experience, and at least naweza sema I was once part of a group. Na kila msee, I guess two paths zetu zili in life, unajua zikatutake into different directions.
Yes.
Na mi nikaamua tu kuendelea na the music path na nika carve out tu lane yangu tu.
So how long was it before now you ventured to being a solo artist, and what was the project that you released first ukiwa peke yako sasa?
I could take long. I could take long. Me, I think once I linked up with my, cause Tyrell, the producer I linked up with at the time, ni childhood friend wangu.
So tulipatana during around hiyo period enye like right after tu nimefanya Hitilafu, I'm still trying. Nasema vitu zingine ni God tu alituunganisha, ile tukajikuta in the same WhatsApp group ya primary, and then tukakani DM, ako like, "Hey bro," ati cause aliona, I think aliona nikipush link ya hiyo ngoma, and also at the time nilikuwa nafanya ma freestyle nazipost kwa WhatsApp na nini, najirecord tu hapo tu pa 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 pa, pa narusha. Akaniambia, "Hey bro, kwani wewe ni msanii?" Anambia, "Eh, nilikuja nikakuwa msanii." Anambia, "Eh, usikii mimi ni producer?"
Match made in heaven.
Nikasema, "Ai, na si tu link up." Na crazy thing, anaishi tu down the street from me. Ah, nikasema sasa huko ndo nitakuwa nashinda sasa.
Yes.
So mi nikaanza kupursue the first song. Tulikuwa na record na simu, hata hatukuwa na equipment, hatukuwa na microphone, hatukuwa na nini, just a dollar and a dream. Tuko tu tunajiaminia, but tukasema wacha tuanze na kenye tuko nayo. Hiyo time tulikuwa yeye ndo anajifunza production, anajifunza kutumia FL na nini na nini, but hakuna equipments, unaget. Ningesema mi whatever, so tunatumia voice recorder ya simu, naingia chini ya blanketi tu, blanketi ndo ilikuwanga booth hiyo time.
Hey, good.
Blanketi ndo ilikuwanga booth, naingia hapo ndani, alafu saa una record ndo sound isitoke. Alafu the first songs quality ilikuwa mbovu mbovu, but hapo ndo tulianzia, lakini na gradually tu nikaelevate tu mdogo mdogo.
Yes.
Me I was putting out music like hiyo period kwanza COVID, ai, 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 ai.
Work ethic mbaya.
COVID ndo nililock in vibaya sana on the music. Sasa tukaenda tukielevate tu mdogo mdogo. I put out a couple of singles, nika put out kadhaa kadhaa. I think my first song yenye saa ili gain traction ilikuwa inaitwa Kigang.
Yes.
Hiyo ndo at least ika turn some heads, ile watu wanauza, "Huyu boys ni nani?
Ka pop up.
Huyu msee ni nani?" Juu niliroga, nilichafua hiyo beat.
Bars on bars.
So fast forward, nini nini, masingle, mi nilianza na masingle before I even worked on my first album. Ilikuwa tu masingle. Mi nilikuwa msee wa na wakia song natupa, na wakia song inarusha, iende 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 iende.
Mafans hawakai nayo.
Na hiyo ndo ikani build by the hiyo ndo imebuild channel yangu, ma subscribers wakakaa mtu mdogo mdogo. Na mi sikuwa na haraka na sikuwa na chase fame ya haraka.
Yes.
Mi sikuwa msee ati nataka kuwa, mi nilikuwa najua I'm here for the long term.
Yes.
I'm here for the hii, si ati ni kitu nitafika pahali niache. Hii ni me, I'm here for life. So acha nijibuild tu mos mos, acha nijibuild tu pole pole tu. Watu watacatch up, watacatch up tu.
Yes, definitely. If it's good.
And they have. Juu hata saa hii ndo watu wanachimbua hizo ngoma za kitambo. Ndo watu wako, "Eh, umse ameishi kuwa mnoma yani, umse amekuwa tu, ni si ndo tulikuwa tumediscover."
He had gems back then. Yes.
But ukichambua hata ngoma zangu za 4 years ago, 3 years, bado I was still spitting, I was still in my bag.
You still in.
Vibaya sana, vibaya sana.
Still great.
Ni watu ndo wana catch up saa hii.
Yes. Okay.
But singles, singles, singles kadhaa, and then my first project.
But before tuende kwa your first project, umenikumbusha an artist tulishaikuwa hapa naye alikuwa anaitwa Denz. Unajua Denz ameimba Niko On.
Niko On. Najua hiyo ngoma, but sijuangi huyo msanii.
So we had Denz alituambia pia the first time akianza alikuwa hostel. Sasa yeye alikuwa na unaona vile alikuwa rekodia chini ya blanketi.
Blanketi.
Yeye alikuwa anakaa kwa closet juu mwenye alikuwa roommate na yeye alikuwa anapigana. So hataki kusikia akiimba.
Oh, yeah.
So alikuwa na record kwa closet.
Roommate alikuwa analeta ngori.
Na alikuwa Mluya built.
Mbezo ni nini unarekota hapo?
Na alikuwa wa SDA. So hataki kusikia ukiimba secular kando yake.
Ay, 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 hataki hizo ngori.
But artists
Enyewe wasanii, ukisikiza stori za wasanii na vile watu wamecome up from hii kitu haikuangi overnight.
very different places.
Wanasemanga it takes 10 years for you to have overnight success. So watu wajui kenye imefanyika in between these 10 years, ndo eventually wakujua wanadhani tu uliamka tu ukakuwa. There's a lot of work who go into the journey. Kuna hiyo ndo the part watu waonangi behind the curtains. Nyi mnaona tu the presentation hapa mbele, but behind the scenes ndo where the real work is being put in.
Lakini nimenotice wasanii wengi wanaanzia na groups. Nilikuwa kwa group, nilikuwa kwa group. Kaa wote.
Hata GTBMZ, shout out to GTBMZ, we had an episode with him last week. You're saying?
I think group dynamic ni inakwanga easier ukianza nayo, but kama we ni msee Kama ni msee unataka kucarve lane yako, utajikuta tu umenini, juu hata most groups hazikaangi sana. Apart from Sauti Sol, hao ndo wali nini, na hata wao eventually wali kila mtu lazima ufuate path yako.
They had to break up. Yeah.
So I think ni tu a stage in the artist's evolution.
Yes.
Mnaanza mkiwa wengi juu pia kuna hiyo sort of security, mkiwa wengi mnasaidiana nini, kuandika ngoma, nini nini.
Strength in numbers.
But eventually kawe ni msee unataka kucarve your own lane, utajikuta tu ume
Na pia inakwanga very easy for groups to go viral. Unajua mkiwa wengi, catching that viral moment is very easy.
True. Power, siri ni numbers.
Japo saa mkishapiga as a group, naenda tu viral. Kishamaliza hiyo wave, if you are a solo artist, just go your way.
Manze, manze.
So now let's get to your first debut album. What was the inspiration behind it? And what were some of the tracks that really gave you traction in that album?
My first album ilikuwa inaitwa Rise of Greatness, na as you can tell from the name, ilikuwa my stamp on the industry, ile kuonyesha watu I'm here, nimefika. Na like I said, nilikuwa nimeput out so many singles na watu hadi mafans. Sasa nimegain traction, nimepata a solid fan base, niko na wasee. So ilikuwa tu nimefika hiyo stage and like I need to put out a project, let me put out something instead, 'cause for me to evolve lazima ni try out hizi vitu. Sitashinda nimetoa tu single, single, single. Let me compile together a body of work, na I was capable of it, si ati siwezi juu so I compiled tu mangoma zingine zilikuwa already zishatoka. Ngoma kaa Dreamer was on the album na ilikuwa a huge hit by the time hata album inatoka. Dreamer ilikuwa ishasumbua. And yeah, nika cook to inspiration ilikuwa tu basically kuonyesha watu like a different side of nini, of music, na kukam na kitu different, 'cause na feel Kenya at the time I was feeling Kenyan rap, na hata saa hii I still feel the same way. Kenyan rap, so rappers wana rap the same way, hakuna uniqueness in the game, hakuna nini, everyone is trying to rap like someone else, everyone is trying to rap kama huyu. But nilisema mi style yangu ni different, what I'm doing is very unique, na kenye nadu hakuna mtu mwingine nimeona akifanya. So let me compile together a body of work yenye itaelezea watu who I really am. Na hata ukisikiza hiyo album ni iko na so many genres, kuna afro, kuna funk, kuna nini, kuna vitu zenye uexpect a typical rapper kuexperiment nazo, jazz, nini. Yeah, so 2023 nika compile together that project, nikaiput out na ikasonga, ikaenda, ikasumbua sana. Sa iko na over 400,000 streams.
That's motion. Hey, I know.
Manze, manze, independently, no label, no nini, independent marketing tu.
That's amazing.
Na hiyo ndo ilikuwa ikakuwa my debut nini ya kuputa stamp na kuonyesha watu Lowki amefika.
Yes. So how would you describe Lowki the Great sound to someone who has never heard of you or listened to you before?
Me the thing na sound yangu ni kitu tu hata mimi mwenyewe nashindanga. I try to surprise myself every time, juu sitakangi watu wa anticipate what I have next. Mi sitaki watu waweze kupredict what I'll come up with next. Natakanga the element of surprise. So sound yangu siwezi box into a genre or a juu sound yangu ni yangu tu.
It's authentic.
Sound ya Lowki ni Lowki, ni nimecreate tu genre yangu tu. Ni unique tu in its own way. I haven't, bado sijaipea titles juu na feel nitaibox na sitaki kuibox, juu nikiibox nimejibox. So sound yangu tu ni expect the unexpected. Sound ya Lowki ni ya Lowki.
So after The Rise of Greatness, what was your next project?
My next project was Once Upon a Rhyme. Hiyo sa ilikuja 2024, last year. Once Upon a Rhyme ilikuwa my next body of work, juu sasa once nili create Rise of Greatness, nikaona I think I'm very good at making albums.
Yes.
Na nikidraw inspirations from akina Kendrick, akina nani, all these people I looked up to in the game. Hiyo sa ikakuwa like the follow up to nini. By the album zangu zote, it's like ni kama chain, it's like they're connected.
Hii inaendeleza tu the story yenye ile ingine ilikuwa inatell.
From the last album.
So Once Upon a Rhyme ikakam, ilikuwa tu ni a continuation tu of the first body of work, ukielezea mafans like where you are in life. With album zangu I try to, because with music yangu I try to be as real and as authentic as possible. Na I'm basically too speaking about myself, I'm speaking about my life, I'm speaking about where I am, vitu tu zinafanyika around me. Mi sikwangi, mi sitakuja nianze kurapia hapo kuhusu hey, ice chains nini nini, niko na siwezi kaa hapo. Me, I speak real life and I speak my life, and whoever resonates with it ana resonate now.
The Rap Cup. Yes.
So ilikuwa tu another body of work which I'm really proud of. Nikai compile together. Also ilikam at a period yenye I was also going through a lot hiyo time. Nilikuwa na nime try ama kuna label ilikuwa imetry kunisign at that time. Hatuku nini, haiku work out. So hiyo ilikam last year na ilikuwa pia ili receive reception fiti pia, na pia ilikuwa tu a growth in me.
Yes.
Hata ukisikiza unaweza tell, ukisikiza the first one and the second one unaweza tell the evolution, even in my lyricism, even in my pen game, even in the things I'm talking about. I'm like literally tu mnani watch nikigrow tu through my albums.
Very nice. Matime ulidrop kwa ilikuwa album gani?
Matime haiko kwa album. Matime was a single.
All right.
Hiyo ilitoka ni 2022.
2022. That's the first song naweza sema nilisikia yako.
Yeah. Matime was a single na Matime hata, hey, Matime hata sikuwa na expect it go that big. Matime ilikuwa tu one of those.
Ilikuwa nikuulize hiyo uliandika time gani?
Ilikuwa matime gani ukiandika matime?
Niliandika Matime. Matime ni ngoma niliandika, actually ni ngoma niliandika mbio mbio tu, ni ile sikuwa na think much of it, ni ile tu song imenikamia, nimesikiza beat imenibamba, nika write something to it. Matime hata tulirecord, I think in 30 minutes we were done everything, recording, mixing, mastering, pa.
Wow.
Lakini wasanii ngoma zenye wanafanya zero effort
Haraka haraka.
Exactly.
zinatoka.
Na sijui mbona inakuanga hivyo na hiyo ndo, but kuna mzee hata alikujanga kuniambia juzi that the thing with Matime, hiyo ngoma iko na so much soul to it, iko na ndo maana ina resonate na wasee wengi.
Yes. Yes.
Wasee wana feel nika ni life yako, ukisikiza una resonate nayo mbaya. But sikuwa I understand mbona watu walipenda. Mi hata actually to me kwa catalog yangu mi naekanga Dreamer juu ya Matime. Unaget? Nasemanga hii ndo mnafaa kuwa mnatii.
Hadi ukiingia Spotify Dreamer ndo iko juu.
Kuliko hii.
Dreamer, but sahii ndo ina hata by the way inaenda hata kufikia Matime, inaenda hata kuipita.
Yes.
But Dreamer ndo ilikuwa ile ngoma niko like hii ndo na feel iko more nini, hii ilikuwa tu ngoma, but hiyo ndo watu but unajua mafan wanapenda Kenya, wao wanapenda Kenya ina resonate now.
Ya kumaliza session.
So hiyo ilitoka tu kaa single and haikuwa ina gain traction at first, ilikuwa ile tu normal views, ilikuwa like 1,000 inachezea hapo na ipush push tu link ile and then my time. But when I first performed that song, nili perform cultural ni day ya kampo yetu. After I performed it for the first time live on stage, ndo after sasa ikaanza graph ikaanza kupanda.
Kurai.
Alafu sasa watu walikuwa na share hiyo ngoma, watu walishare kwa WhatsApp nini ma story juu kulikuwa na meme fulani hata nilikuwa nimeicreatea ya kamzee fulani tu kakidance. Nilikuwa naitumia for marketing tu ile, but wase wakachukua hiyo meme waka
Yes. Wakaipush kuipush.
Hiyo sasa ni Jalil.
Unajua Jalil?
Promotion.
Manze Jalil na
Jalil.
Ni artist fulani on TikTok akisha drop hivi ngoma, ana drop like 100 videos na memes
Videos na hiyo wimbo.
Exactly.
nini, and that guy has amejijengea.
Napenda na by the way, hiyo ndo tool, hiyo ndo tool ya sahi in the digital world. So me, I was on to that kitambo, hata before it was a thing.
Huyo jamaa
Before watu hata waanze kuifanya, nilikuwa natumia ma clips, natengeneza ma memes nazo, nafanya nini nini, ile tu kumarket.
kuitambua.
Sa hiyo hata sikuwa nimejoin TikTok. Hiyo ngoma Matime ilianza kwenda viral TikTok before hata mi niingie TikTok.
That's crazy.
Wewe ndio uliipata huko.
Mi naipata huko already.
Wow, hiyo ni motion for sure.
Ni crazy. Nashindwa hii ngoma kwani ina trendia wapi?
Juu haiwezi kuwa ni hizi promotion zangu tu za hapa hapa. Kumbe kuna pali already inazoza, ni mi bado sijafika.
Yes. Watu walishachukua.
Wewe una rada bado.
Ilishaingia TikTok hata before ikuwe a sound on TikTok. Watu wameichukua, wameinini, maceleb wana post ma videos nazo wakinini.
Wanaitumia.
So by the time naingia TikTok, napata hii ngoma imezoza huku.
Watu wanauliza, huyu ni msanii mgani?
Napata saa watu wanijui. Alafu at that time nilikuwa na put out lyric videos. Siko watu wako wanajua Lowki ni nani, wako wanajua the face behind the music, walikuwa wanajua tu the music.
Yes. Behind the music.
Watu wanashinda huyu boys ni nani? Kuna huyu msee ana drop mabangers huku nje. But hatujui ni nani. Na hiyo time I wanted to keep it that way. Mimi nilikuwa nataka tu mimi mnijue for the music. Whoever I am, my personal life, hiyo ni none of your business.
Kando kwanza.
Hiyo ni mambo yangu, una get? But eventually sando when I joined campus nikalink up na mabeshte wangu, mavideographer nini nini. Wanaambia, bro, si tushoot ngoma, tushoot ngoma.
Shoot vida buda.
So ikabidi sana nianze kuput my face out there. So my first ever music video ilikuwa ngoma inaitwa Songa. Hiyo ndio ilikuwa the first video I ever shot.
Yes.
Hiyo sasa ndo watu wakaniona, oh, hivi ndo Lowki anakaa, oh, huyu ndo Lowki sasa.
Undo Lowki.
Na saa kuanzia hapo sasa nikaendelea ku grow tu, watu wakijifamiliarize na mimi. But my time ni hata mpaka sasa na vida. Na hiyo ni my biggest song to date, na ni lyric video tu.
Yes, unaweza sema, yeah.
So ni crazy the traction. Sikuwa na expect hiyo traction itaget, but na thank God jili hiyo ngoma imenifungulia milango mingi sana.
Yes.
Na hiyo ndio hata ika pave the way for watu kusikiza my other works.
Project. Okay, so before we get to the next album that you've done, could you take us through your creative process? Do you listen to the beats first? Do you come up with the lyrics first? Or how does it go for you in the studio?
I like hii mwaka ndo nimeanza kuandikia kwa studio. I never used to write in the studio. Mi nilikuwa msee nakuja already niko prepared, nakuja already niko na mambo yangu. So yeah, me I used to, napenda kusikiza beat kwanza juu beat ndio inanipea guidance of the song. Hiyo ndio itaniambia what I should write about. I get the feel of the beat. Nikisikiza tu beat nisikie hii beat inanipea hii vibe, hii beat inanipea vibe ya sadness, inanipea vibe ya sherehe, inanipea vibe ya nini. So instrumental mara mob ndo ukuja first, and then now I write something to it.
Nice, nice. Now you can take us through the next album after Once Upon a Rhyme.
After Once Upon a Rhyme, na hiyo ni fast forward to last 2 months ago, Son of the Sun.
Yes.
Son of the Sun ni sasa it's a hiyo ni album ingine tu niko proud of mbaya. Ni album ingine nimewakia hiyo album for 8 months since I think January earlier this year. Na ilikuwa a more deeper album compared to my other albums. Ilikuwa an album ikiongelea my inner journey, my spiritual journey, my ni a deeper tale too of who Lowki is. So Son of the Sun ni more about spiritual enlightenment, finding your inner light. Even in the name Son of the Sun, sun ina represent like your inner light, ina represent God. Na naongelea tu basically my relationship na the higher power, the divine power yenye imeni guide through my life, through my career, nini nini, vitu kaa hizo, na pia my love songs kadhaa hapa na pale juu manze ni poa kupendwa na ni poa kupendana.
How would you say your relationship is instrumental to your music career? How has it shaped you? How has it affected you or influenced you?
I think it has made me more vulnerable in my music. And I get imenitoa from just being a rapper, but I'm speaking more of my, vile nilikuwa nasema sikuwa nataka kitambo, sikuwa na let in watu sana into my personal life. Mi nilikuwa nataka watu wajue tu kuhusu nini, but when I'm talking about my love life, when I'm talking about my inner journey, I'm being more vulnerable to people, I'm being more open to people. Na ni poa pia mafans wako wakikujua on a deeper level, wakikujua like there's more to me. So naweza sema ime influence in that way.
Ushaandika ngoma juu ya heartbreak? Juu anasemanga that's when an artist is most creative.
Akiachwa.
Ama bado.
Ni shy.
Ushai? Aya, what was the name of the project?
Z, but I think sijaiandika. I think mi huitaja subliminally tu. Nitaiongelea maybe in a line. If you know, you know, yani.
Yes.
Si ile ati nitaisema directly, nitaiweka in a very hidden way. And maybe nimeongelea pahali, but si ati sijaandika full heartbreak song ati nimelia hapo. Oh, nini nini.
After argument kiasi unaingia studio unatutolea line moja noma.
Ah, zi, wapi jo, wapi jo. Mi actually mi naitumia tu kaa fuel.
Hiyo ndo tutaweka status.
Ndaitaja tu pahali ni either tu mi najua ama mtu yote mwenye anajua kuihusu ndo ataelewa.
Yes.
But most of my lyrics zinakuanga in parables ni
Real man, wow. Unajua mse alituput on to you ni boys wetu anaitwa Elvis. Ilikuwa akuje.
Ah, oh, walai. Ah, noma.
Hadi shout out to Elvis, man.
Shout him out. Shout him out.
Shout out Elvis, shout out, shout out Mali.
Mwambie shout out to Elvis.
Unajua anafanya nursing, si ndio?
Yeah.
Ah,
Hadi hiyo siku alisema ako na emergency home anakuja mzee.
yeah.
Anakuja Lowki anakaa.
Ah, shout out Elvis.
Sasa Elvis jo.
Elvis, kuja show Sunday, manze.
Yeah.
So unajua alituambia msikie tu lakini sijui kama mtaelewa. Sasa unajua sisi tuko leta msanii.
Si hata watu wasemanga ngoma zangu si za kila mtu. Si, ni ya wajanja, wajanja ndo wanaelewa.
Sasa unajua tuko hapo tumesikia, mimi nikaona wa hii mara ya kwanza wa sijaelewa shit.
Yes.
Acha tu nipumzike, labda akili yangu imechoka.
Lazima usikize tena ndo uprocess.
Hadi sasa unajua ile design nasikia niko zile za wa huyu mzee kumbe hii ni by inline noma, nikishasikia naenda na tweet buda.
Ndo
Naenda na tweet.
una decode.
Bro hizo lakini hapo zingine hapo kama msako na akili juu juu kaa yangu, mtu wa low IQ kama mimi,
Si kidogo.
Slow niggas.
hapo utoboi.
Hapo low ikiwa itoboy.
Real man, wa.
Exactly.
'Cause also ni mi ni msee nimesoma, mi ni msee nimechop, so pia line zangu si za kifala, sitakuja nikurapie, ni kitu conscious, ni kitu very lyrical, very deep, lazima udecipher, lazima unini, ki Kendrick bro, ki some nini, na there are very few conscious rappers in Kenya.
Very few.
So mi wacha nisema wacha nikuwe kwa forefront ya kunini, sitataka kuwa like other people. Mi sitaki kurap ka sijui nani ka nani, mi ni mimi.
Yes. So what's your favorite song from your project Son of the Sun?
The most recent one,
Yes.
zote juu ni mi nilicreate.
Okay, which one did you have the most fun creating?
But naweza sema zile favorites obviously, kuna Mandela, kuna Son of the Sun, kuna Cloud 9, kuna Island Girl, kuna gani ingine, kuna Smile for Me. Basically naweza taja zote, juu each has its own unique story, each has its own unique inspiration.
Karibu zote. Yes.
So I'm proud too of the whole body of work in general. Siwezi pick favorites, zoe ni yangu yote, so ni mimi nilicreate, so yote ni noma.
Okay. Personally, nasema Divine. Mimi napenda Divine sana on that album and Cloud9.
Divine pia ni noma.
I'd like to know the inspiration behind Cloud9.
Mimi nataka ya Mandela.
Na Mandela.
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 Yes.
So nianze na gani?
Anza na Mandela.
Acha nianze. Mandela ilikuwa juu najifeel kama Mandela, literally vile nimesema tu, mi speak, I literally write kenye na feel, mi huandika kenye na feel at the time. So kila kitu yenye nimesema kwa Mandela ni hiyo. Ni hiyo. Siwezi sema kenye ili inspire ni hiyo kenye nimeandika hapo. Whatever is in the song, whatever I'm speaking about, hiyo ndo inspiration at that time. So si jumie hata creative process yangu inakuanga weird. Mi si ati mi naweza ka ngoma inaweza nikujia hata very random time tu. Naweza kuwa tu nimechill tu somewhere tu, napata maybe a line or something, ama maybe nasoma kitu napata an inspire from hata word moja tu hivi ishanipea a whole concept ya ngoma. So inakwanga ngumu kudescribe the inspiration between for my music juu ni kitu very deep, ni kitu hauwezi elewa, yani nikikuelezea huwezi amini.
Utaona ni jaba.
Utaona ni jaba, but music yangu come from a very deep place within me, somewhere very deep. So mimi nasemanga tu sikiza tu the music, sikiza whatever I'm saying there, ni hivyo hivyo tu, hivyo tu vile nimeisema. Yeah.
And Lowki the fans, Lowki the Great fans, sijui leo ni nini. Acha nikuite LTG. Itabidi umeelewa namuita.
Toa dry.
Sema tu LTG.
Hey, but then narudi naingia job after this, so usishangae mbona nimevaa official sana.
Hiyo dry.
But LTG fans, you're getting 2 albums this year. I want you to tell us about the next upcoming album, and it's a joint album, right?
Manze. Yeah.
Yes, featuring Andalia.
Andalia 038, shout out msanii mnoma sana by the so hii ni another album yenye imekuja tu this year.
Yes. Yes.
Nimecreate, sidhani it's been done before, sidhani kuna msanii amedrop albums mbili hivyo back to back.
In a span of months.
Never been done before. But ni Andalia ni msee tulilink up naye earlier this year at an event tulikuwa tuna perform si wote wawili, na I didn't know of the guy, sikuwa namjua, na but yeye alikuwa ananijua, but me hiyo ndio ilikuwa my first time meeting him, na nikamwona on stage akiperform, nikasema wa huyu msee ni mnoma. Unaget real recognizes real, unaget kitu noma inaona kitu noma ingine.
Yes. Yes.
Nikasema huyu msee ni mnoma, huyu msee naweza penda kuwork na yeye, huyu ni msee na feel tunaweza create magic juu sound yake na vile namsikia akiperform ni very unique. Na mi hupenda kuwork na au like rare artists, sipendangi kuendea hata collabos zenye nimefanya ni very intentional. Ukiangalia watu nimework nao ni watu hata wajulikani, hata hawako mainstream hivyo, but ni wase wanoma, because me I look more at the art.
Yes.
Mi naangalia msee kenye unadu, is it worth tukicombine na art yangu tunaweza create nini, because me I'm more focused on the music than the fame and the nini, hizo zingine ni extras.
The numbers.
Me I'm more focused on creating. So nikamchekia akiperform, nikasema huyu msee ni mnoma, lazima ndamhala after event tu nini. So after event nini nini, pia mi nikaperform, ndo tuka link up, nini nini, nikamwambia wewe ni mnoma, ambia bro pia wewe ni mnoma nini. Nikamwambia bro, lazima tuwakie kitu tu, nikamwambia uko based wapi? Akaniambia niko Juja. Nikamwambia bro pia mi niko Juja.
Hey. The stars aligning.
So I get, ilikuwa ni kaa fate imetuletanisha pamoja.
Yes.
Manze, na akiwa stage mi nilisema lazima ni work na huyu msee. Ndo pia ananishow, pia mi nikiwa stage pia alisema the same thing. Pia alisema lazima ni work na huyu msee.
That's crazy.
So I get ilikuwa divine timing.
Sasa mnatafutana.
Yeah.
Manze, na tukapatana. Yes, nikapata kumbe tuko hood moja, hata si tu link up tuone tunaweza create. So tuki link up initially, hatuku link up na intention ya ku create album, ilikuwa tu ile tu link up tuone what the vibe is. Tuone whatever, kani ngoma tutacook, kani nini. So tuka link up the first time, tuka cook pamoja, tuka create, na ilikuwa so seamless. Unaona ile mko studio, yani hata mforce, yani the vibe iko tu there. Tuna bounce of each other the ideas na nini. Tukacook our first song inaitwa Chasing Highs, which is now also the name of the album. Hiyo ngoma ilikuwa noma hiyo. Kwanza I can't wait for you guys muisikie. It's on the album. Hey, we created that song, we were like, hey bro, hapa kuna kitu, hapa kuna chemistry fulani. Wasanii wanoma wawili wamepatana na tuna create. Na even me ilikuwa a different, nimetoka out of my comfort zone. Hapo niko more melodic, niko more nini. Na unasema hii mwaka, nikiwaambia hii mwaka ndo nilianza kuandikia studio, ni hii album. Hii joint album ndo ilikuwa one of the first projects yenye nimewakia kwa studio. Na kuja studio sikuji kaa nimeandika, tuna createa hapo hapo on the spot.
Scratch.
Yes.
So tukasema hii ngoma ni noma hii. Tukasema wacha tufanye hivi, wacha tujipe one month, let's put in our whole to dedicate, was it ilikuwa June ama sijui July somewhere.
Yes.
Kasema wacha tujipe a whole month to lock in to juu since tuko the same hood, ni hapo tu literally na pull up to studio, tuone what we can create, juu ka hii ni ngoma moja na ina sound hivi, hebu acha tuone. So a month later tumecook up a whole album. Yeah, tukajikuta tuko na like 12 songs.
A whole catalog.
12 songs, na ilikuwa ili take so short cause ilikuwa so seamless. Tuko na so much chemistry na Andalia in terms of artistry.
So ngoma zilikuwa zinakaa mtu tukikaa tu hivi chini, na he's also a producer, so ameproduce even most of the album. Nilikuwa nakuja tu studio, ananiekea beat, ananiambia, "Hebu sikia, nilikuwa nawakia hii asubuhi."
Yeah.
Tatatata, nasikia nishapata chorus. Nanipata verses, tushachonga, tuna record hapo mbio mbio, pa shafunga, twende next, hivyo.
Yes. Mm-hmm.
So after a whole month tukajikuta tumecook up a whole album. Yeah, na sasa tukaita Chasing Heights, juu hiyo ndio ilikuwa the first song tulicreatingi on the album.
Mm. Yes.
So na hiyo ndio ilikuwa, hata hizo songs zingine zote zilifuata zilikuwa zinafuata blueprint ya the first song.
Chasing Heights. Mm.
So tumecook album, imepika, tukaficha wasanii kadhaa, wasee tukaitaita studio, wakapull up. Tuko na Virusi Mbaya kwa album, tuko na Malik Music kwa album, tuko na dem fulani anaitwa hiyo jina sis, endeni muangalie tracklist nimepost.
Mm. Shout out. Shout out to her. Shout out to her. Yes.
But after a whole month tukajikuta na whole body of work. Tukasema hii itoke basi.
Yes.
Na at the same time mi nilikuwa na wakia yangu individually, ndo maana natoa sa albums mbili, juu yangu already ilikuwa in the making hata before ni meet Andalia.
Mm-hmm. Yes. Yes.
So hii ikakam in between that, so I was working on two projects at once.
Mm-hmm.
Na ikakam through, na ndo November 11th tunadai kuwa drop ya bonge la album. Hiyo album ni, naweza sema, the Kenyan music scene is about to shift.
Yes.
The Kenyan music scene is about to change for the better. Hii album inaenda kuwa kitu hamjasikia before.
Mm-hmm.
Which now brings me to the listening party. Tuko na listening party at Mass House on the 9th of November, this coming Sunday. Tuna record leo, sijui episode itatoka lini, but
I will give you this clip. Yes.
unipe hii part. 9th November tuko Mass House for the Chasing Highs listening party. Mkuje mpate exclusive listen before album drop. Na Worst Friends watakuwa ndani, wako pale ndani, so mkuje msikize album before itoke, na nikiwaambia ni noma, trust me, ni noma.
Shout out.
So listening party itakuwa ni tunataka kumix music na art, ni a combination of music and art, so tutakuwa na art displays na nini.
Yes. Mm.
So mcome through, tell a friend to tell a friend, come through msikize the ngoma. Kama unataka exclusive listen before itoke, waambie watu nilisikia hii ngoma before hata nini.
Before it drop.
Uanze kupick favorites zako mapema. So November 9th, Mass House, mcome through, itakuwa noma.
Mm-hmm. Mm-hmm. Very nice. Now, entry fee?
Yeah, but that's the story behind the Chasing Highs album.
Yes. And the entry is free for the listening party.
Yeah, entry ni free, entry ni free. Kawe ukidai, if you're available on that day, kama kuna kitu unafanya, all roads zina lead to Mass House, all roads zinakuja Mass House, na itakuwa noma, itakuwa noma.
Mm-hmm. Yeah. 6 p.m. to?
6 p.m. to 9 p.m.
I'm a late night.
Hatuwaiki sana.
Yes.
Alafu unajua the next day ni Monday, watu wako kazi nini nini.
Mbaya.
So hatutaki kuwaeka sana.
The next day ni Monday. Tuko board. Sasa tunakuja tunapeana review.
Nakuja kupea by the way,
Jana tulikuwa listening party.
Mm-hmm.
manze itakuwa noma sana hivi.
And this is what you missed. But don't miss.
Tunataka kupea watu hiyo experience before itoke, ndo at least watu pia wasikizie. And I've never done a listening party before, so for my other albums nilikuwa nazitoa tu, zinatoka tu.
Mm-hmm. Mm.
So even for me ni a milestone also in my career.
Yes. Yeah. So back to the project that you are doing. Have you ever experienced a creative block or writer's block?
Nah, 'cause mi ka sina inspiration sitajiforce kuandika.
Mm. Yes.
Hiyo ndo inakuanga the thing with me. Ka sina kitu ya kuandika, sita force. Sita force. Watu wengi hupata creators block juu una force when inspiration is not there. Una try ku nini deep down au kuna kitu iko, but una try juu mimi ni msanii lazima niandike. Unajua unaambiwanga even as a creative kuna moments unafaa ujipe break. Unafaa pia ustep away from what you're doing. Enda experience life, enda uishi life, enda ufanye vitu, like do real life things, ndo upate inspiration, ndo ukirudi hapo at least uko na something to talk about. But ni ngumu nipate writer's block 'cause mi kama sina kitu ya kuandika, siwezi fungua hiyo kitabu.
Yes.
Mi nitafanya vitu zingine, mi niko shughuli zangu tu zingine, but najua nikikaa chini hivi na nifungue, once nimeandika, me it only takes one line. When I'm writing my music, nakuanga ile block nakuanga nayo ni naanza aje.
Mm-hmm.
Hiyo ndo block nakuanga nayo, nitaanza already niko na story kwa kichwa, already najua nini nataka kusema, But kuanza hapo ndo inakuanga the tricky part.
The first step.
But once nimeandika hiyo line ya kwanza hivi, hizo zingine zote hata sijui ziutoka wapi, hizo zingine ziukam tu.
Yes. Just a flow.
Nikipata tu, hata ukinotice, ukisikiza ngoma zangu, the opening line always inakuanga isha grab attention yako.
Yes, a hard hitting line.
The first line, hiyo ndo inakuanga the nini, hiyo ndo mi hufikiria sana juu natakanga ni kukeep hapo.
Yes.
Ukisikiza from the first line, ni unataka kujua kenye nitasema next, unataka kujua what I'll talk about next. So yeah, me that's the block yenye nakuanga na naikwangi block juu eventually line ukuja.
Very nice. So have you ever experienced any challenges while you are coming up as an artist throughout the years, tuseme kutoka 2019 up to wa leo?
Challenges ni zile zile tu. I think ni part hata sahii na experience. Unajua at every level you are kuna challenges za hiyo level. Una get? Nikiwa upcoming, maybe challenge ilikuwa marketing, ilikuwa do, ilikuwa nini, sina mashow, nini nini. Basa nikiingia level yenye niko na hizo vitu, sasa niko na mashida zingine sasa.
New problem.
Za hiyo time sasa, more money, more problems.
Exactly, relating to hiyo level yenye niko. So challenges ni zile tu za kawaida, I guess.
Yes.
Challenges ni vitu haziishangi. Hakuna pahali utafika useme ati saa nimesolve mashida zangu zote, una get? Hata nyinyi as a podcast pia nyinyi mko na challenges zenu at zile hii point yenye mko sahi.
This level.
So challenges ni vitu bado na experience mpaka sahi, but zinani build. Hizo ni vitu na learn from, ni vitu challenges are there for you to conquer.
Yes.
Ziko hapo for a reason, ni obstacle for you to overcome. So me, I look at challenges as saa ndaimaneuver aje, nafanyaje, na learn from them. Juu ukisha overcome kitu ni ngumu irudie, ni ngumu juu ushajua how to vile ukiiona tena una nini, una nini.
Overcome it.
So challenges ni zile zile tu za according to mali niko tu.
So you've had a show this year before, right?
Yeah.
Can you tell us what was going through your mind during the performance at that time, and how was it preparing for that show?
Hey, hiyo show ilikuwa noma. Son of the Sun live experience. Wenye walikuja wanajua how a Lowki show is. Ilikuwa something very, cause it's my first event yenye ni yangu. Ni my mi ndo na headline.
Exactly.
Sijai, most of the shows nimepiga ni zenye nimeitwa.
Cut and raise.
Na curtain raise ya wasanii wengine, but ilikuwa the first show yenye watu wananicurtain raisia.
Yes.
But ilikuwa experience fiti. Tuliplan, me with my team, tuko na manager ako pale behind the scenes.
Shout out the manager.
Tuko na team yangu na watu wangu na band yangu aina moja. So we put together the show cause it was leading up to now the album. So we decided to put on a grand, ilikuwa like a kulaunch saa Son of the Sun. Tukasema acha tupe watu a live experience, and yeah, tukapata a good venue, Mass House, nini nini, and tukasema why not we, cause hii mwaka ndo pia nime transition into live music.
Yes.
Now sifanyi playback, mi sahii ni full live band.
Yes.
Yeah. So tukaorganize nini nini, ilikuwa obviously unajua kuorganize event vile ni hectic, nini nini, kutafutana na wasee, kupull strings, kuletanisha wasanii pamoja, nini nini, but eventually it came together na ikakuwa very successful. Tukaifanya on my birthday, 21st September.
Hey.
Na ikakuwa tulipull, we had a crowd of like 200 people walipull up.
Wow.
Na ilikuwa experience noma sana for me, even for me ilikuwa kitu niliona enyewe hizi ndo levels sasa, juu nimejisetia hizi levels, so I cannot take anything less of this sasa.
Yes.
Hata ukiniita show yako lazima ufike ile standard yenye mi nimejisetia.
Level yako kwanza.
Juu mi nimejisetia a certain standard sahi.
Yes.
Na ilikuwa tu a proof of it was like a you to the industry ile, na ile like mi nafanya shit yangu kivyangu, like na mwezi ni stop.
Yes.
Sitegemei mtu, sitangoja mniite mashosta nini, nitaorganize zangu na nitaita watu wangu, na already niko na I think it was about time cause my fans, I think walikuwa, the way people pulled up, nikawa walikuwa nangoja, "Hey, Lowki utaeka show lini? Lowki utaeka show lini?" Cause
Elvis alituambia alitokea, by the way.
Hadi nilikuwa nataka kusema hiyo a little backstory.
walai, oh.
Alikuwa amekuja na akajaribu kukuambia ako na pod ukuje.
Nilikuwa a bit surprised by the turnout. Nilikuwa najua watakuja wengi, but sikuwa na Expect hivyo wengi, wase walipull up, wase walikam.
Yes.
Na hata ni vile tu tulidelay on our end in terms of time, nini nini, but ilikuwa very packed. It was a dope experience. Performance wise, mi ni performer, mi nimeishi kuwa performer, so on stage me, that's where I come alive, that's where I thrive.
Ni beast.
Hapo ni ofisi yangu sasa. Hapo nikiwa on stage mi nafanya mambo yangu pale. So watu walikuja, wanajua vile kulienda, na waambia listening party, msiate, msiate.
Very nice, very nice. So coming to the event, have you ever experienced any crazy fan experiences, like umepatana na fan hapa amejifanya sijui aje ama aje? Hata kama si from the live show.
Crazy fun experiences. What's the craziest nishaikuwa na? Sijui, sidhani kama nimekuwa na
Hao tu ni wale fans wako wale wako normal.
Umesema fans wako wako na adabu.
watu, so unajua vile umesema low IQ kidogo.
LTG fans. LTG fans.
Mi mafans wangu wamemea.
Enyewe.
Sisi tuko na tubakisha low IQ fans.
Hao fans wote lowkey ni wetu. Si tumewa accept. Si
Hatujaji.
Mnawakubali wote.
tumewakubali wote.
Mafans wangu wakwangi crazy sana. Mafans wangu actually napendanga kuinteract nao, inakwanga poa hata kuwa meet kwa street, nini nini, wasee tu wako like wana appreciate kazi yangu, wako tu, "Hey bro, keep going."
Yeah. Yes.
Mafans wangu actually ndo my biggest like motivators, juu hao ndo msee tu random hata kujui, hata ajai kumeet na ku DM, "Hey bro, like song yako ili ni get through depression, nilisikiza ngoma yako imeni get through something."
Wow.
So mi hupenda kuinteract na mafans wangu juu ni wase na feel mafans wangu, I think they see themselves through me. I think mi huwaongelelea. I'm like they are through my music wana relate, nika naongeanga ile kitu yenye wameshindwa kusema.
Reflection. Wanapitia.
So mafans wangu wakwangi hivyo crazy, wafanyangi vitu nini yet.
Juu mimi nishaipatana na fan wetu sasa.
Yet.
Wewe ni Vitalis. Selfie hapo. Amenikujia nataka selfie ile tu.
I think ile crazy ni wenye wananipatanga kaa niko mtaani tu, ile siko in
In a natural habitat.
Umevaa nguo za duka.
Mazee, kaa kuna time fulani niko think twice, mazee,
Thrifting hapa na pale.
mi sasa nimechill, sitaki story mingi.
Yeah.
Mi nataka tu kunini, msee anataka picha, sasa nimeparara nakaa sijui aje, mazee, hata ungengoja ning'are ng'are.
Bro, hiyo ni
Umenipata in my natural state bana. Mi sasa niko na short na slippers na nini, mi nimetulia tu, niko nini, but sikatangi, tulie tunapiga tu picha juu na appreciate tu, but ni ile ni wale tu kuna saa read the room manze,
Yeah.
Man.
Ukinipata na msupa nje, usikuje uanze story mingi hapo, salimia ukiendanga.
Respect.
Ukinipata nafanya shughuli yenye husiani na mziki, like angalia pia the setting yenye tuko, usikuje tu una approach tu kila saa. Ile like sijakataa mu approach, lakini ile read the room, read the room manze.
Read the room. Exactly.
Unajua huyo mwenye alinikujia selfie alikuja kaa nimewekwa tao msee, nimewekwa archives. Sasa kuna tu ile umeboeka, ushaboeka unadai kwenda home.
Manze, uko kwa hiyo mood.
Yeye anakuja hapo selfie selfie, alafu unajua anataka ajaze uso yake kwa uso yako.
Na lazima ufo smile hapo like.
Unashangaa. Nilimwambia tu msee apatie tu msee random tupige tu picha yenye iko
Oh,
Decent.
decent msee.
manze.
Juu saa hapo ashanishtua, unajua amenipata.
Selfie kidogo.
Yeah.
Hata mimi pia ni wa short nimesonga.
Hiyo kuambushiwa ndo sipendangi. Hiyo. Usinipate pate tu ovyo ovyo manze.
Hey, that's interesting. So what's one lesson you wish you learned earlier when it comes to music and your career?
I think ni taking things slow. Hiyo ndo lesson moja nimekuja kulearn ni if you're in it for the long term, if you're someone who's really dedicated to your craft, hakuna haraka na hii kitu, there's nowhere you're going. So I think initially I was taking things fast. Niko na ile haraka ya kuomoka, niko na ile haraka ya si watu wanijue, si watu wanini, na vile mi ni mnoma. But nilikuja kulearn everything happens in due time, na kila kitu hukuja na time yake. Time yako ikifika, trust me, imefika. Nyota yako ikikumulikia, imekumulikia. So hiyo ni lesson nimekuja kulearn, ni kutake things slow na nisirush vitu. So sahii na nilikuja kuona even my music, cause me I'm creating timeless music. Mi na create ngoma hata 10 years from now Utakuwa unasikiza Matime na bado ina slap, bado ina resonate mbaya. So ni hakuna haraka na hii kitu. Wherever sitakuwa na, hata with dropping projects na kufanya nini, like naweza kaa na project for as long as I want, as long as najua iozi, as long as najua si ati ka ningekuwa msanii mwenye ana create music na waves, ka ule nini Raila amededi, nishakimbia studio, nishatengeneza ngoma ya Raila.
Jo,
Ni kitu imefanyika, nishatengeneza.
RIP to Raila, man.
Wakamba na wanakuanga na hizo star.
Unaona wasanii kao ndo lazima uput out ngoma kila saa, lazima ukuwe relevant juu ukinyamaza hivi hauna nini.
Kwisha wewe.
Career.
But mtu seka mi natengeneza timeless music, mi natengeneza music yenye itani outlast, itani outlive. So haiendi pahali, haiendi pahali. Una get, even with me creating hizi albums, ni albums najua mi hata nasema ngoma zangu ni vile watu hu catch up with time. Sasa hii watu wanadiscover Mama Time, Madreamer. Kuna mtu anasikia Mama Time anadhani ni ngoma mpya, anadhani hiyo ngoma imetoka tu juzi, akiangalia anaona 4 years ago, ako shit.
Umetoka juzi. I'm this late.
Umechelea, but ngoma bado ina slap, bado ina resonate. So ni kutake time yangu na hizi vitu na kutake things slow, kwenda tu na pace yangu, kumove na pace yangu tu. Na hakuna mse na compete na yeye. Mi sitaki kenye wewe uko nayo, sitaki kenye wewe uko nayo. Mi wacha nijicreate nini yangu, wacha mi nijicreate nini. I'm not competing with anyone, me I'm competing with myself. Competition yangu ni mimi, nataka kuji outdo kila saa. So ni taking things slow tu. Hiyo ndo the biggest lesson yenye nasema nimelearn throughout my music.
Yes. So taking you a step back to listening to how you and Andalia came up with that album, I'd like to know, you have a different perspective on collaborations. So who are some of your biggest artists that you'd like to collaborate with in future?
Yeah. Kenya ama
You can give us Kenya and internationally.
hapa Kenya wasanii naweza penda kucollab nao. Kuna Karun, kuna Nyashinski, kuna Xenia Manasseh, kuna Njerae, kuna Khaligraph Jones, Steph Capella, Scar Mkadinali, nani mwingine mnoma napendanga kusikiza. For now, pia mseka, pia I'm a veteran pia juu mi vile nilisema I'm a fan of music pia.
Yes.
So wase pia ma legends in the game, waseka if they are still active in music, waseka kina Juliani, waseka kina Wyre, waseka kina nani mwingine wa kitambo wa hizo maenzi nilikuwa napenda. Kuna watu tu specific wenye mi ni fan wa kazi yao na I feel tukiweza link up tunaweza create magic. Internationally naweza kutajia watu wengine hata hujaisikia.
Acha tuenda kuwasikiza leo sasa.
Manze, but because mi ni msee napendanga ku keep up na what's going on with internet. So I listen to a lot of underground artists. Mi husikiza wasanii wengi wenye si watu wengi wanawajua. But tukicollab nao mtawajua. Tukicollab mtawajua.
You'll bring them to the industry.
Nikiwaambia nitawapoteza.
Okay, no problem. So let's learn a bit more about your life outside the music. How do you balance your normal life with creating music?
My music is my life.
Umezintertwine.
Zinapelekana hivi hand in hand.
Yes. Yes.
Lowki na Michael, hamkuwa mnajua jina yangu real ni Michael.
Jina ya ID ndio hiyo.
Jina ya gava. Mi husemanga ni the same person.
Yes.
Ni mimi. Life yangu I feel iko so intertwined with my music because they basically ni the same thing. It's what I do, it's who I am. I eat. Hata nasemanga, hata kama siko studio, I'm doing something related to music. I'm doing something, niko show pahali, niko sahi, hata hii ni iko related to my music, una get?
Podcast, set. Yes.
Hata mi kufanya hii podcast ni something ina tie back to nini. So my music is my life. Music is my life. This is what I eat, live and breathe every day. Hii ndo naamkia kila siku. So there's not really much outside of this, because outside tu ni personal life yangu tu. Vile mi, like I said, me I'm just a chill guy. Mi ukinipata tu mtaani, mi ni msee tu, sinanga maneno mingi. Mi ni msee tu, an everyday person tu, nafanya tu mambo yangu tu.
So what's like a typical day in the life of Lowki the Great?
Yangu ni weird juu Leo nafanya podcast, kesho niko sijui wapi, kesho nafanya life yangu haikwangi linear, life yangu haikwangi ati streamlined, but on a normal chill day enye sifanyi kitu, if I'm not chilling with my girl,
Shout out to her.
shout out to her, to niko tu maybe naandika ngoma ama doing some nini ni I'm a very random person. Mi nakuwa mse spontaneous, siwezi sinanga routine. Mi ni mse tu kenye whatever I take each day as it comes. Leo kenye inafaa ifanyike leo itafanyika leo.
So apart from doing music, what else do you enjoy doing, like typically?
Typically mi ni mse I enjoy listening to music. If I'm not the one creating, I enjoy going to shows. I enjoy also naitwaje, mi ni mse napenda mamovie mbaya. Mi ni mse napenda also, I'm a very deep seeker of knowledge. Mi ni mse I like watching documentaries. I like ma conspiracy theory nini nini mbili tatu. Mi ni mse napenda nature. I like being out in nature. I like working out. Napenda nini ingine, my girl.
Nisikia tu kicheko nikajua that's a signal. Lazima atajwe.
Maze, vitu tu normal tu, everyday stuff tu normal tu, vitu kaa hizo tu.
That's interesting.
But music is a huge part of my life. Most of the time utanipata if I'm not in the studio, I'm doing something related to the music.
Sika sisi tuko na double life.
Manze,
Kuna mzee,
Tukitoka hapa.
Juu mi sasa siko 9 to 5. Me, I do social media management on the side, but hiyo ni side gig tu.
Side kabisa. All right. So I think we've learned a lot about your journey. We've learned about the projects that you've done so far. And it's quite insightful to know you apart from the music. I'd like us now to tutoke sasa kwa mambo ya muziki. Sasa we can now go to the banter now, si ndio?
Tuingie sasa.
So we usually do a segment called
Disclaimer.
like how our past week has been. So now you can take us through like how your past week has been, anything that has happened. Story. Tuanze na yako tu.
Wiki yangu imekuwa aje? Wiki yangu imekuwa a bit chilled. Nimekuwa tu up and down niki prepping for the listening party, pulling strings together. Nimefanya nini hii wiki? Jana nilikuwa
Usiniangalie, mi sijui.
vile naambianga mi nakwanga msee random. Jana tulikuwa tumepull up pale Alchemist, fight ya akina Barak Jacuzzi, the first
And actually Lumu.
ever celebrity fight night in Kenya. Ilikuwa dope. Basically hii wiki nimekuwa locked in sana, mostly because of the upcoming event. So ni ku reach out to people, ku pull strings hapa na pale, kutuma my invites nini nini. And basically ni imekuwa pretty, nime lock in hii wiki.
Yes.
Na hata hii wiki inakaa pia.
Wewe ulikuwa team Baraka ama team actually Lumu?
Ai, Team Barak, Team Barak bana.
By the way, would you participate in a celebrity fight ukipewa chance? No, u challenge mtu sahi.
After attending, by the way, after kuattend hiyo jana, I think I can.
Yeah. Tukupe nani?
Una challenge nani?
Tukupe nani?
I think I can.
Ati Khaligraph.
Mmesema OG. Acheni hizo man.
Huyo labda mwende bar for bar, not
Ikifika pale, mkono yake moja ni zangu mbili. Lakini kitu naweza penda kutry to spar tu na mtu, hata si not necessarily rapper mwenzangu, anyone to in the creative space.
Yeah. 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 Side quest normal. Mi nipe tu Joel kwa sasa.
Chukua huyu.
Upetu Joel.
Ule sasa ndo the week, utaka the week. Shout out to Joel, man.
Mi nipatieni bahati.
Nimuonyeshe. Bas. Baraka sitokee na thong, tukiendelea.
Asikuje na thong, asikuje na thong.
Unajua akitokea tu hivi atoe tu thong, boys ameanza.
Ushapotea, hutaki fight.
Hiyo si fight. Wewe amekuja na nia ingine wewe.
Huyo hataki tupigane huyo.
Ngori, ngori, ngori.
But ni kitu poa kuona kuna vitu kaa hizo zina introduce into the Kenyan scene. Ni good to see, na mimi nataka ikuwe kitu continuous, ikuwe kaa hata every month tunaweza kuwa tunapata fight.
Manze.
Inaweza kuwa fiti sana, inaweza kuwa fiti. Watu waache kutukanana kwa mtandao, watu
Tuingie ring, tuingie ring.
Wanatupigia, wanatuharibia data ba.
bana, mnatuwestia, oh sijui nani mnatukanana kwa screen kwa nini?
Nani aliambia nani?
Si tunataka ni uko na beef na mimi.
Ingieni kwa ring.
Naona sijui Patelo na sijui nani wana beef.
By the way, wafanye celebrity fight night yao.
Pata nini kwa ring? Mlimane mmalize.
Kila mtu chain yake kando.
Ekeni chains chini tujue.
Mkuje sasa ngumi.
Tujue nani ndo nani. Na ukishindwa we iza.
Unatii tu.
We iza manze, we iza. Lakini ni poa kucheki stuff kaa hiyo inafanyika.
Lakini hapo sasa kuna lesson learned. Mtu anaongeanga mingi ni
Bro.
Calm down.
kubie kwa ground vitu
Sahi
Manze, manze.
ni nare.
unaweza sikia tu umechallengiwa tu online.
Manze, manze, manze.
Na washaka jina yako kwa poster.
Sahi hapa hatutaki hapa sasa. Sasa sahi utayap sana ukiingia pale.
Exactly.
Ukiingia pale kwa ring.
Sasa
Mi nilikuwa team Lumu all the way. Mi nilikuwa sure napiga Barak vibaya sana.
Hata mi nilikuwa naamini ya Lumu, nilikuwa team Barak, but nilikuwa najua pia Lumu atadeliver, nilikuwa najua Lumu pia ata bring a game. Lakini enyewe usidharau wembamba.
Wareli.
Nani alideliver? Barak alideliver. He came prepared na ni poa, iendelee hivyo. Tunataka more celebrities wakiparticipate. Hawa washa pioneer. So yeah, iendelee na ikuwe kitu big.
Exactly. So that was your week.
Yeah.
Mimi wiki yangu imekuwa pretty chill. Last week tulikuwa na artist anaitwa GTB MZ. Sijui kama unajua MZ.
Namtambua.
Alidrop Ozempic and we were here talking about that song, his project. So if you've not yet watched episode 52, just go right now. Itakuwa imelinkiwa mahali hapa ama kwa description. Go and watch it right now. Stream Ozempic on all platforms. So basically nimekuwa tu job, but hii wiki, the previous weeks nilikuwa naamka 5:30, nafika job by 5:30. Hii wiki at least nimekuwa nikiingia by 8, saa 1. Naona nikaa nimechelewa.
Yako si 9 to 5, yako ni 5 to 9.
5:30 nilikuwa natoka kitu saa 8 hapo.
Oh, iko sawa.
So it was worth it. But at least niliona hiyo schedule kuna vile ilikuwa inanipatia homa, nateseka hapo.
Kurauka pale.
Huyu msee anakuanga na homa, sasa hata sijui anasema nini.
Jo, sina homa leo. Leo si niko at least.
Juu umevaa jacket.
To keep distance.
Huyu msee anakuanga na homa kila saa.
Mi sina homa leo.
Kila episode
Leo niko sawa.
Hadi tangu 1.1 niko tu uko na homa.
hajaipona.
Uko na homa, si ndio?
Hiyo
But then mi naishi Lwakabete, so unajua uko tu baridi.
unafaa uchunguze, labda si homa.
Ni window stage.
Kiona, kwa window stage.
Windows stage.
Window stage.
Unafaa
But basically that's been my week. Nimekuwa tu job on and off, on and off. Hata sasa bado nikitoka hapa I'm heading back to work. Yeah, and basically that's been my week. Wiki yako imekuwaje, boys?
Wiki yangu hii ilikuwa wiki ya Halloween by the way.
By the way,
Jana.
Hata nimesahau.
nilikuwa nikutusi na hiyo joke ya Halloween, nilikwambia wewe hata uko hitaji mask.
Nimesahau nilienda.
Najua uski about hiyo jana kulikuwa na event the mall.
Ungetokea tu hivi. Watoto wote. Yes.
Ilikuwa ya Halloween nini. Niliambiwa na manzi yangu nitoke. Mimi niko haina shida, mimi nakuja. Sasa unajua nimetoka job mse 4:30. Na mind you nafaa kutoka job 5, 5:30 huko. Nikaona tu acha nitoke. Si unajua tu ukiweka tu manzi yako amejam.
Shakuwa story.
Yeah.
Sasa unajua nimetokea hapo mapema, tuko hapo. Sasa akaniambia ushapanda gari? Akaniambia fuck. Sijui hiyo event ilikuwa na scandal. Akaniambia tu sitaki kukaa hii event. Sasa mi sasa niko tu, mi sasa ni bendera ufuata upepo. Mi nimetokea, nimefika tu hivi tumepanda gari tumerudi tao msee. Sasa tuko zile za watu tutaenda wapi? Tunaanza kuona watu wa AFC Leopard, unajua walikuwa wamejaa tao, sijui walikuwa na game gani.
La, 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 la.
Tukaona tu tuna live once, tuingie tu kwa hii crowd si pia tuanze ku
Mkawa join. Ala.
Furahi.
Sasa tukafanya tu hivyo, tulikuwa hapo tumezunguka yote tao msee.
Noma. Ngori.
Giza ikafika tukaamua tu twende home juu sasa what the fuck.
Twende huko sasa.
Sio ndio ikakuwa form ya Halloween sasa.
Hiyo Sunday ilikuwa form ya Halloween msee. Tuko
Noma.
Hiyo ni side quest ngori.
hapo na Waluya na madrums tao. Sasa hii ilikuwa wiki ya breast cancer awareness.
Lakini inafaa hivyo.
Sasa
Yeah.
Naona
nimevaa pink.
Yeah.
umerep.
Kabisa kabisa.
Sasa ilibidi nivae pink. Sasa na rep at least breast cancer awareness.
Ulikuwa aware na.
Hata mimi sijui ni
Sasa unajua job pia tumevaa pink, tumetengeneza content msee.
hata ungenishtua nivae jacket ya pink.
Unaona kwa hiyo content msee? Hiyo content walikuwa wasa wanaandika hapo, si unajua hiyo keep going nini, tuna encourage us wa breast cancer.
Oh.
So unajua wase wote wamesmile msee, mimi sasa niko tu.
Hawajaniambia ni smile msee, hiyo real sitawatumia.
Lakini at least hujaninika Kodak Black ile time alisema ati ana support breast cancer.
Bro.
I think alikosea, alikuwa na mean ana stand na
Yeah. Na hiyo, yeye ana support breast cancer.
yeah, anasema ati ana support.
Sasa unajua walituambia ati tutengeneze, kila msee ako na idea ya content, si ndio? So unajua mimi niko zile za I love breast, that's why I support breast cancer. Alafu huko chini awareness, una get? Hiyo si, hiyo ni idea mzee, nimethink out of the box mzee.
Ni kukuwa creative.
Buda.
Walibonda.
Walisema ati hiyo tutashikwa na mapolisi. Wakakataa idea yangu hadi nikaenda kwa CEO mzee wa huko job.
Unatry kumuexplainia, eh?
Nimeenda kwa CEO bro, namwambia vile hatutashikwa, hii ndo kitu maGen Z wanataka.
Exactly.
Unaambia ni mimi nakushow.
Ingenasa walai. Ukiwaambia you know.
Bana, niambie ndo kitu maGen Z wanataka, nimemwandikia. Ananiambia you love breast, alafu ananiangalia. That's why you support breast cancer, alafu najua awareness nimeweka huko chini kadogo.
Ah, ngori. Ngori sana.
Lakini andani niko joke na nilikuwa dead ass wallahi.
Lakini unajua ma millennials hawezi elewa hizi nini, eh?
Na hiyo ni wordplay ingine ngori.
Ukitry kuintroduce ya concept zingine kidogo, hizo for their era hawajuangi hizo.
Mnabishana.
Real. Sasa tulikuwa hapo tumeandika depression, unararua, unarusha. Kobe.
Ah, ngori.
Hiyo tu ndo imekuwa wiki yangu. Highlights hakuja kuwa na highlights. Kuna tu mama mwingine anakuanga kwa kustream episodes zinakuja ananiambia ni Erastus. Sasa unajua na mafans wanajuanga naitwa Erastus. Sasa unajua naitwa Erastus Vitali. Sasa ule mama fulani anakuja ananiambia, wewe ndio Erastus. Story zako wazi zinanibamba. Niko wallahi.
Ala.
Walai.
Lakini na chill guy.
Kumbe ako tuned in, eh?
Yeah.
Nonchalant.
Naandika.
Ngori, ngori.
Ah, ngori, ngori, ngori.
Bro, hadi hiyo saa supervisor wangu fulani ananiambia, unaona story zako zinabamba. Tia bidii CEO atakupea kazi.
Hey.
Unajua venye niko job, sitaki kazi hapo, no gonna lie.
Exactly, yeah. Goal ni ndo ikuwe job.
Manze,
Sitaki kazi hapo.
Manze,
Juu kenye napitia hapo msee, nafika hapo by 7.
Unajua atawatch episode.
Na wanaochingi, si wanaochingi hadi nikiteta.
unajua ni vizuri kuwa tu raw, just be
Wajuange tu.
Hii ni podcast, be
raw.
Enyewe.
you.
Huku ni kando na kazi.
Hiyo kazi sasa.
Borake hajataja the company.
Ukweli, enyewe.
Sasa unajua hapo pia nimewekwa na kuweka vitu kwa website msee.
It could be anyone.
Leo sasa amenitumia. Sasa unajua nakuanga off Saturday. Saturday yote inakuanga tu dedicated to manzi yangu sasa juu tuko job wote.
Oh, so hiyo ndo time mnapatana.
Sasa Saturday yote hadi umse aniambia ati buda si unipatia drive saa to, namwambia saa to haiwezi.
Ambia, ngori.
Alisikia kulia.
Hiyo ni time ya mama.
Nilimwambia tu haiwezi.
Sikulia,
Sasa unajua Monday nakwanga off Saturday Monday. Sasa leo niko bored. Sasa unaona niko busy daily.
True, true, true.
Sasa hiyo tu ananiambia ati post hizi lakini zisifuatane ni kama chonjo.
Chonjo.
Wewe unajua tu uko busy yako sasa.
Hiyo sasa nitaingia kesho, kesho tu ndo nikiingia.
Manze, hiyo nitaifikiria kesho hiyo.
Yeah.
Juu sasa leo pia niko fixed, mi si ati niko free, niko idle vile nilikuwa nikiwa shule.
Yeah.
Sahi ukiingia huko outside, lakini can't relate, can't relate.
By the way, umesomea course gani ama hujaingia uni?
Mi nimesomea film.
Oh, nice. Si tumesoma journalism, which is close to film.
Ni same thing, ni hapo tu.
Ni same thing.
Yeah.
Mi nimepiga film, of which na apply sasa in my music, cause even most of music videos mi najidirect nini nini in terms of content nini nini, mi ndo nashughulikia pale.
Yeah.
So mi nimepiga film, but naona path yangu ilikuwa always to ina lead anything I do ina relate to the music aspect.
Yes, the music. So how was, ulikuwa uni gani na how was the experience being in that uni?
Nilikuwa Kenya Institute of Mass Communication, iko pale South B, shout out manze.
Shout out.
Manze, ilikuwa experience noma sana juu I think hapo ndo nimejigrow by the hapo in uni ndo nimejibuildia jina vizuri juu huko saa unaenda una link up now with other creatives. Na shule yetu ni shule ya creativity mbaya, ni shule yenye iko na so many people wamepitia hapo, akina Aziad, akina Abel Mutua, akina Njugush, akina Lowki, unaget?
Yeah. The great.
Manze, wase wakubwa wakubwa wamepitia pale.
Yes.
So ukienda huko una link up also na watu wengine, unaona life in another way, na imenisaidia juu huko hata my first music video tulishoot na kamera za shule. Unaget, tunaomba equipments hapo kwa shule, ma microphone nini nini.
Ngori.
So ni place nimegrow sana, ni place nashukuru sana, ilini build.
Na ni place pia nimemake so many connections even within the industry. Watu hata tuna work nao huku nje wako within the creative space, because many wako in media, nini nini. So ilikuwa experience noma sana na appreciate time yangu huko.
So we are
Mlikuwa mnaenda field sasa kushoot nini?
Bro, mi nimeshoot mafilamu bana, mi niko na mamovie huku nje bana.
good.
Hadi blue movies ama.
Unajua mi hizo zinauzwa.
Sheikh na guess akatuambia ndio favorite.
Directed by. Lakini mi najua nilikuwa nime specialize jo I was in the film department, editing option.
Yes. Yes.
Jo walikuwa na wanafunza directing, wanafunza sound, wanafunza nini, script writing, whatever, nini nini. Sasa mi nilikuwa mainly nime specialize, but unafunzwa kila kitu basically, juu ni department moja.
Yes.
But mi nilikuwa nime specialize in editing. So tumeshoot mamove tulifanya during our ni first year tunafanya photo story. Hiyo ndio ilikuwa project ya first year. Second year mnafanya documentary. Third year mnafanya full film sasa. Mnashoot saa movie sasa. Na nimepitia hizo zote nimefanya hizo. Eventually tulipiga film moja, but sijui hiyo shule wanakaanga na hizo movie, sijui mbona
Hawataki kulipa royalties.
hazikuangi huku bana. Tumewashoot movie ziko kwa mashelf huko, zinafaa kuwa huku nje, but ilikuwa experience noma sana.
Wapate royalties. Yeah.
At least pia juu film na feeling tu all art forms ziko blended into each other, film na music. Juu hata nikiwa shule wase walikuwa wanatumia ngoma zangu kwa hizo mamovie, watu, "Lowki, tunaweza tumia hii ngoma yako, Lowki, tunaweza."
Kwa film zao.
So niko na mangoma at least zimeingia ingia kwa mafilamu huko nje.
At least hapo hawatuingi copyright.
Wakitoa tu hivi kwa shelf ni kubied.
Ah, bro, vibaya.
Ma royalties, royalties.
Niko nione Netflix pale.
Tunasikia tu na matime inacheza hapo hivyo.
Naambia oya oya oya. Manze, ilikuwa experience fiti sana.
There, ulienda attachment bado ukiwa uni. How was the experience with that?
Nilipiga atacho, nilikuwa attached. Nilienda kwa a record label, ironically.
Wow.
Na hiyo hata ndio ikanishow yenyewe a record label is not for me. Juu saa hata nikiwa kwa ile record label sikuwa najua nishawataja, lakini mta mute.
Ai, itabibiwa.
Itabidi tumebip hapo.
But nikiwa kwa record label, juu hata nikiwa huko sikuwa nataka wajue mi ni msanii. 'Cause me, I've been doing things independently for so long. Nilienda huko, mi nilienda kama editor. Una get? But nikiwa huko, unajua ukiwa huko ndani sana ndo unaona how a record label ina work, unaona vile kuna operate, unaona vile wasanii wanatreatiwa huko, vile kunaenda.
Yeah. Yeah.
Ai, nikaona zi manze, this is hii hapana, haiwezi.
Haiwezi.
Nilikuwa huko alafu sikuwa nalipwa, najilipia fare kwenda atacho ni
Kuteseka.
Story of my life.
na lazima niende ndo nipate marks, juu bila hiyo, juu hiyo ina count ka semester.
Bana, wasain tena.
Exactly. Yeah.
Lazima niende, so niko huko, ngwari hapo ilikuwa literally nikaa na work 9 to 5. Nikasema zi, hii this is not for me, hii nini, hii si yangu.
Yeah.
But ilikuwa experience fiti for me to learn, for me kuona, for me kujua it's not for me, lazima ninge go through it.
Yes. Yes. Yes.
But zi na
Bile tuko na beshte yetu pia msanii kwa director kwa anaitwa Lord Clinchy. Sijui kama unamjua.
walai najua Clinchy, najua Clinchy, najua boys, namtambua mbaya.
Tumesoma na yeye pia ni director. Hey, shout out to Clinchy, shout out.
Shout out, shout out, shout out.
Klitsch ametoa wimbo inaitwa Na Chatei. Hiyo wimbo.
Je, ni ukweli?
Hadi unajua hiyo link alinitumia jana, nilikuwa busy obvious. Nikamwambia sasa ndo nimeacha kuwa busy, acha nisikie. Nasikia ati akiona tei coin ambao, nikamuuliza sasa aje.
Sasa aje na ngoma inaitwa Nacha Tei. Vipi?
Sasa na aje, I make sense msee na umeacha tei.
Ina contradict bana.
Jo pia hapo shout out to Clinchy man.
Ngori, but shout out to Clinchy. But record hiyo, record label hiyo hapana jo.
Yeah.
Kwanza usiki tulienda field Kiambu msee. Tulikuwa sasa unajua msee tunaoji msee boys fulani ametokea tu ako ready kutupea story of his life. Alafu tummaliza hivi interview anasema MC Gogo ni mzae wake. Bro, ni msee mbigi. Ako tu MC Gogo ni babangu, hata mimi nimetoka hapa Banana.
Tunaishi tu hapa chini bano.
Kwani MC Gogo ako na miaka ngapi?
Ndio nashangaa,
Kwani
MC Gogo ako sijui 25 hapo.
mse ni young.
na huyo jamani ni
Hawezi kuwa, hapana.
Huyo msee hadi unajua alisema, unajua ile design sasa si tuko BTS, tuko behind the scenes.
mzae na
Sasa huyo msee ako zile MC Gogo ni babangu, nikaangalia tu msee.
Kivipi?
Unajua pia hatuwezi cheka msee. Hii inaenda
Ama ni baba wa kiroho.
Ama anaonyesha MC Gogo
bro.
Ni father figure.
mwingine na hatujui.
Labda kuna MC Gogo mwingine
Unajua
Probably.
senior.
MC Gogos.
MC Mgongo.
Meta na.
Ngori.
Juu alisema MC Gogo ni mzee wangu, unajua tukaangaliana tu hatuwezi cheka msee. Obvious inaenda on air.
Hapo. Na ako serious.
Ako serious hadi ya cheki msee, ako zile ya, na pia natafuta kazi, mchukue namba yangu hata.
Ngori.
Tukachukua namba yake msee anaanza kutuambia sijui mambo za yeye anaweza fanya kila kitu, yeye ni multipurpose. Hata kama ni maid unataka atafanya. Lakini MC Gogo ni babake.
Umse ako na labda
Amekwama tu na hiyo story, hataki kusikia
Amekwama hapo.
ako na double personality disorder.
anything else.
Labda ni ule mse ako juu kama anaweza kuwa vitu mingi, mara MC Gogo ni buda yake, mara
Probably.
Lakini
Amekuwa akiwatch mix anasema huyu ni baba yangu huyu.
kwa MC Gogo kwa mzae wake
mbaya. Aliweka emphasis.
Alisisitiza.
bro.
Alikuwa sure mbaya
Ako tu naweza fanya kazi zote lakini MC Gogo ni babangu.
ni mzae. Na mbona mzae asimpe kazi? Kwani alimwa ni deadbeat, alimwa abandon.
Mwa alikuwa na huyu msee after tu saa ametoka sasa ndo nikaanza tu kupasua msee. Juu saa, at least unamcheka kaa yuko.
Nye hiyo jaba iko imekauka.
Bro.
Yaani kuna na mabati.
Alafu
Alipewa mabati.
Jo.
alikuwa ameshika ki cable fulani. Saa ile tukamwambia hii unaweza nipatia nikushikia, akatupa.
Ala.
Hii hata haina maana. Shangaa bro.
Kwani huyu jamaa ni nani mnaleta?
Na mlitoa na wapi na umse?
Mimi sasa hiyo tulikuwa field Kiambu.
Mlipa
So unajua Kiambu sasa mi unajua hiyo ilikuwa mara yangu I guess.
ni mse wa huko, ni ya local huko.
Juu hiyo ilikuwa mara yangu ya pili kwenda Kiambu.
Oh.
Mara yangu ya kwanza tulikuwa tumeenda pod ingine, tulikuwa maguest. Sasa niko zile za waka hii ndo Kiambu msee, nika
Ngori.
Ngori ni mingi.
Huko sijui wanauziwa nini hiyo.
tough times on God.
Hey, illicit brew.
Ngori.
Anyways, is there a question you'd like to ask us as the Worst Friends podcast before tuende the last two segments?
Nauliza nini? I think tumeuliza mingi tukiwa before mi asidhani kama niko na
Tukiwa nje. Hizo. Yeah. All right. So at this moment, we'd like to go to the song recommendations and movie recommendation.
rada.
Nini, nini?
Nini?
Calm down, calm down. So at this moment, we'd like to go to the song recommendation, the movie recommendations. This week, to plug us the song that you'd like us to listen to and movies. Yeah. Nisaidie simu yangu pia.
So mi ndo naanza.
Acha nitaanza.
Oh.
Nikupee time uangalie pia. You can check your Spotify zimekuwa ukisikiza.
Siangalie ni ngoma gani imenibamba hii wiki.
Bibi naona supervisor wangu amenitext ananiambia nisiingie kazi tena. Na nimevaa hii fit for nothing.
Sasa hiyo time ni nyonga ya bure.
Ay. Enyewe, today is a very funny day. Aya. So, yes. Sija reply, sita reply. I'm working. I'm working. Aya. So ngoma ya kwanza msikize kwanza ni go and listen to Lowki the Great's album Son of the Sun.
Son of the Sun, endeni msikize album noma sana.
Exactly. Yeah. And my top recommendations of that album, mwende msikize Cloud9 and Divine. Those are my personal, personal favorites. And all-time favorite ni Matime. Kabisa juu hata ndo nilimjua nayo. Then now you can go to this week's, go and listen to Real Bad Man by Vybz Kartel. Sikize My Love by Route 94. Sikize Who's That Girl for Mr. Frank White's version.
Hiyo ni noma.
Msikize Burn by Usher.
The freestyle.
Yes, na msikize The System by Popcaan, Jagon Jag, Masterpiece King, KGG and Suicide, March Madness by Future, and Young Wild and Free by Snoop Dogg and Wiz Khalifa. So my song recommendations of this week. Na ya mwisho all-time favorite this month ni Classic by Buruklyn Boyz.
Ah, noma sana.
Yes.
Ni turn yangu, chamini wa put on pia.
Yes.
First of all, Son of the Sun, pia mimi na wa put on, endeni msikize album noma, hatari sana. Recommendations, album nzima, sikiza start to finish.
Yes.
And usikize to the whole project. Album zingine za wase wengine, watu wangu wenye wanapenda chatwa international kidogo. Watu wanapenda Masego, if you know who Masego is, ako na ngoma mpya inaitwa Unconditional, na ingine inaitwa Spin the Block. Mwa put on.
Endeni msikize ngoma inaitwa City on Fire by Wale, Wale the Rapper na msanii anaitwa Odil. Msikize album pia Matata, by the Matata wamedrop album ingine deadly sana. Support Kenyan music, ni album noma. Kuna mtu mwingine amedrop project, sidhani. Na mgoje Chasing Highs November 11th, album noma sana.
Yes. I think hata tukidrop episode itakuwa imedrop.
Ah, nice, very nice.
Awasikize hiyo. Listen to Chasing the Heights.
Msikize.
Wako kwangu. Ngoma za Lowki, No Favors. No Favors ni kali. Kuna Highest. Highest ni noma. Matime pia obvious. Hiyo hadi
Classic.
Everybody.
kila mtu anajua sija decide ni ngori.
Sija decide.
Na Mandela.
Ah, deadly.
Aya.
You know ball.
Kenyan music sasa. Lawyer wangu ameniput on. Lawyer, niko na lawyer.
Unakuwa na lawyer.
Niko na lawyer.
Ogopa.
Ala.
So ukisikia kirusha mdomo.
Remember My Name ya Makau.
Anajua.
Huyo mtu anaitwa Makau, the artist anaitwa Makau. Kuna ya inaitwa Heri ya Manolo KE na Timam Evans. Evans. Kenyan music bado GTB Ozempic iko out. Lord Clinch ametoa na Achatei. Go stream his music. Nani mwingine? Lekoman Grind bado ni top song. Money Over Love yo ya Tajiri. Hiyo wimbo ni peak. Peak Kenyan music.
Deadly sana.
Mani hiyo bana.
Aya, sasa international. Tuko na The Birds Don't Sing clips. Is It a Crime Mara the Scientist na Kali Uchis.
Scientist.
Fairchild Dave na Nicole Black. Streets Are Light, you know, ametoa ngoma, amekawia bila kudrop but amedrop. Amesample Ocean Eyes.
Nilisikiza.
Hiyo wimbo ni peak. Last Memory Take Off, Long Live Take Off Man. Hello Nyashinski. Hiyo najua hata si ya international but ni peak.
Ah, hiyo ni international.
Miss You, Tory Lanez, Cashmere Cat, Major Lazer, Little Bit More, Jidenna, Goodbyes, Nicki Minaj, Jason Derulo.
Real.
Mbona nakaa nikaa nimeanza kusema ngoma mingi.
Endelea tu, endelea. Hakuna segment yako.
Different Way, DJ Snake, Polo G ata drop album. Mi niko eager. Goat wangu wa rap ni Polo G.
Na Polo ametulia.
Ndio.
Goat wangu anakonga Polo G.
Polo Capalot.
YB. Polo YB.
Kodak YB.
J. Cole, Kendrick.
Peak.
Conscious rappers.
Polo G ametoa Quality Over Quantity. Hiyo ni latest single. Kuna pia Shoot First. No More Heroes ilikuwa noma tangu tu nikuwe Roysambu. Ni hayo tu kwa sasa. Mstream Lowki the Great album coming.
Na pia mwende msikize Andalia 038, mwenye tumefanya album na yeye, by the very dope artist, and then msikize music yake pia, mkingojeanga Chasing Highs. Noma.
Msikie pia wazazi man.
Na msikize wazazi.
Msikie wazazi.
Na mademu wenu.
Aya, movie recommendation. Acha tu nianze juu sasa mi yangu ni nilikuwa naocha anime.
Yes. Yes.
Naruto nimefika episode 45 season 1. Sijui nitamaliza lini lakini hapo ndo niko. Next patient.
Aya, go and watch. Nimekuwa nikiwatch Fresh Off the Boat na Blackish. Blackish I'm rewatching sasa niko season 2. Yeah, because before kitambo nilikuwa na watch like in past, ilikuwa inakuja station ilikuwa inaitwa Fox. Ilikuwa mlikuwa mna watch Fox.
Si hatukuwa na TV.
Yeah.
Okay, anyways, that's my movie recommendations of this week.
Tough time.
Mi naweza sema kani kurewatch ni endeni mwone Boondocks, one of my all time favorite.
Hiyo ni peak.
Ah, hiyo ni Peak TV. Na pia ma black comedy za kitambo, Everybody Hates Chris, My Wife and Kids, The Bernie Mac Show, vitu kaa hizo. Mi napendanga hiyo nostalgia, napendanga hiyo na sasa ukiziona ukiwa older unaiona in a new perspective, unaona vitu ulikuwa kuna vitu huko una get your time, sasa ndio una get.
Once again. Na unaelewa jokes.
So yeah, hizo ndo naweza wa put on.
Umesema Everybody Loves Hates Chris, nika sani wa put on kwa Everybody Loves Raymond.
Hates Chris.
Ni spin-off ya hiyo pia.
Ah, najua hiyo show pia hiyo ni peak pia.
Hiyo ilikuwa noma.
Uliacha kuwatch DJ Afro. Si last week ulikuwa umekazana.
Unaona ni si
TikTok full episode.
Zi, iko na DJ Afro.
sijaingia TikTok.
Oh. Hey, hiyo ni ngori.
Unawatch Everybody Hates Chris na
Sijaingia TikTok hiyo design.
Na DJ Afro.
Afro. Boondocks iko na Afro.
Hey.
Bruh. Acha nijitetee. Nilikuwa naingia TikTok kufufua streak hii wiki. Sikuwa, unajua TikTok iko na DJ Afro full sahi.
Full episode, yeah.
Nilicheki, I think nishaipatana na full movie.
Ndio maana nilirecommend DJ Afro.
Yeah.
Juu nilikuwa napitia TikTok DJ Afro full.
Ah, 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 ah. Eh.
Why not?
Hey, mimi lazima I watch.
Ngoja, kwani TikTok hainanga limit ya content
Eh.
Nilinotice ni 1 hour.
ya length? Oh.
1 hour ndo limit.
Juu hata sisi tuna droppingi some BTS vlogs na ni 18 20 minutes on our TikTok.
Oh, okay.
Yeah, for the subs wanapendanga.
Hey, Afro ashaingia hadi TikTok. Eh, ngori.
Buda.
Ngori.
Streaming is over nowadays.
Ah, yenyewe.
Sasa ukiwa tuna data ni hivyo.
Sasa kuna zile video za 10 bob zile.
Hakuna.
View sasa.
Ah,
Ni views kusema.
Kobole.
But hapo amejicook by the way, sasa hapo kutengeneza pesa na itakuwa ngumu.
manze. Eh, manze. Unajua market yake ilikuwanga hizo mani physical.
Yeah, underground. Yeah.
Ah, but ni poa. Maybe ameenda mainstream. Tamwona Netflix. Maybe next.
Hopefully wampatie spin-off.
Nasikia tu tutun alright.
Hey, hiyo ni bamba though.
Ngori.
But anyways, we've come to the end of yet this another amazing episode. So could you give us the last words?
Mi naweza sema always believe in yourself, always believe in your craft. Usifollow the crowd, usifuate kenye kila mse anafanya. Carve your own lane, carve your own path, be your own person, be the best version of you you can ever be. Na usikize Lowki.
Last words zangu. Wasi wako na HIV wameze ARV.
Manze.
Ni hayo tu kwa sasa.
Anyways. Venye mmesikia tu venye mmeambiwa.
Take your pills.
Don't forget your pills. So Lowki the Great, thank you for honoring our invite. We really appreciate you actually pulling up and talking to us and giving us the chance to also interview you. Unajua one of the biggest struggles tunakuwa nazo kama podcasters ni kupata guest, na actually hata ukipata akuje.
Kupata maguest. Guest mwenye ako willing kukuja.
Kutokea
It's usually a struggle. So we really appreciate you taking time off your day to come and talk to us.
Naelewa.
And we really hope that our fans mtaenda wenye hamjasikiza Lowki, najua wengi wenyu mmemsikiza. Wenye hamjamsikiza, please go and patronize his music.
Tap in, tap in.
Share with everybody that you know, with your mama, with your sister, with your brother, with your everybody. And with that, we've come to the end of this amazing episode. Don't forget to cop our merch, all colors available.
Yes, sir.
Kitaka DM The Worst Friends Podcast on Instagram and TikTok. As always, I've been your host with the most, and see you next week. It's your boy Shot by Pat.
So November 9th. November 9th, mkuje Mass House, we're shutting it down.
Exactly.
ukiDM uongeleshwe Kiswahili ni mimi, ukiongeleshwa English ni Pado.
Mtenda baju.
Nambali ya super na waona ni wapoa, sio ordinary. Bukla wana glow, wana shine tena physically, emotionally na wafila wamejaza blongata. Mentally mina hope that watani data ni hornbill niga kwanza ile ya ongata. Na anza na mistari tena nachukua namba juu hawa ni mababi, lazima nichukue Snapchat fuck sina data wala kimeniramba. Piga shot 1 2 ili kusafisha rada, narudi kwenye flow shika moja hadi dance gogo naye ana nice doba zote tu ni dance.